Gĩtũmĩte Isiraeli mage kũrũmbũiya ndeto ciakwa ithenya rĩa kũigua rĩrĩa kwaria na mĩhang'o magongona-inĩ ma njino. Ndiaririe na Isaia ngĩmwĩra andũ akwa mangĩnjigua mahoe na matige maũndũ mao me thahu niĩ na ndĩmaigue ingĩkorwo ũtiĩnyenda.
Sema amina.
Amina.
Geithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ baba,
Salimia mwenzio, mwambie umesalimiwa na Baba.
mwĩre nĩ wageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Umesalimiwa na mtumishi wa Bwana.
Rĩu geithio ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ ndungata ya Ngai.
Umesalimiwa pia na mtumishi wa Bwana.
Ũcoke ũmwĩre aigue e harĩa hagĩrĩire
Tena mwambie ahisi hapo panapofaa katika jina safi la Yesu Kristo.
thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Haleluya.
Haleluya.
Ũcoke ũmũnyite rĩngĩ ũmũrie, Ngai no akũrĩithĩtie, Ngai no agũtongoretie, Ngai no akũrũĩrĩire, no wonete hinya wa Ngai.
Kisha mshike, muulize, Mungu amekulinda, Bwana amekuongoza, Bwana amekupigania. Unaona mkono wa Bwana anakuambia aje?
Arakwĩra atĩa? Mwĩre nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩkĩo njũkire nĩgetha ngoce Ngai.
Kwa ajili ya hilo jambo ndiposa nilikuja ili nimtukuze Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ngoro yakwa nĩ njega, ĩna thayũ na ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na nĩ honokete.
Moyo wangu ni mwema, una amani, una tumaini la uzima.
Jesu nĩ Mwathani.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Sema amina.
Amen.
Namtukuza Baba wa mbinguni sana kwa sababu ya kukujalia neema na kukupa kibali cha kufika mahala hapa.
Yes. Amen. Amina.
Ndũkanaoe ũndũ ũtarĩ wa mũtugo
Usichukue kama jambo la kawaida
rĩrĩa Ngai agwĩtĩkĩrĩtie ũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba yake,
wakati Mungu amekukubalisha uwemo katika nyumba yake,
nĩ tondũ nĩ aumanaga rũtha.
sababu huwa wananyimwa ruhusa.
Mwathani mwene hinya wothe na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai, rĩu nĩ ndanyita ũthamaki waku ũgeni.
Amina. Amina.
Ĩtĩkĩra gũka Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ ona gũkũ thĩ reke gwĩkwo.
Yes. Yes.
Andũ aya othe magomanĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, merirĩirie gũcemania nawe, rĩu ũkĩmaiguĩre tha.
Amina. Yes.
Rekereria kerubi na serafi hamwe na ngwatanĩro ya athuri arĩa 24 hamwe na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai wa kĩgongona.
Yes. Amen. Amina.
Ĩtĩkĩra gũka wohore mũndũ wothe mũthamaki wa matu-inĩ wohetwo, ũrĩa nake ũkuithĩtio mĩrigo mĩritũ, wĩtĩkĩre kũmwaũra.
Yes. Amina.
Ĩtĩkĩra gũcemania ona ibataro rĩa mũndũ Ngai wa matu-inĩ.
Yes.
Ĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai.
Yes.
Ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ ũka nĩgetha ũtwarĩrie.
Amen.
Ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ ũka nĩgetha warie na maroho maitũ.
Yes.
Ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ rekereria hinya waku Ngai.
Yes.
Aria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe warumirwo, ona arĩa marĩ kũraya Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ona arĩa megũka gũtwĩrorera thutha-inĩ Ngai wa matu-inĩ.
Amen. Yes. Yes.
Wega waku ũrotuĩka igai rĩao.
Amina.
Ndanyita ũthamaki waku ũgeni, rĩu ũhũthĩre ta ũrĩa ũkwenda.
Yes.
Rĩu kĩnyite kanua gakwa Ngai, na nĩgetha warie na kanitha waku thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Uga amen njega.
Sema amen.
Bado bado, uga amen njega. Uga amen ĩ muoyo. Oh yes. Wega wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra,
Wema wa Bwana ukakufikie
naguo ũhoti wa Ngai ũgĩe hamwe nawe.
na uwezo wa Bwana ukawe nawe.
Sema amina.
Amina.
Katika maisha tunayoishi, wakati Mungu alimuumba mwanadamu, hakuna mwanadamu aliyeumbwa ili akaweze kujitegemea.
Yes. Amina. Yes.
Sijui kama hiyo utapata. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa akaweze kujitegemea mwenyewe.
Oh yes.
Tumeumbwa na tumepatiwa neema na kibali cha kutegemeana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mwanadamu aliyeumbwa na akapatiwa uwezo wa kuiganĩria weiki,
Kujitosheleza yeye mwenyewe.
hata awe tajiri namna gani.
Yes.
Kila mtu anahitaji mtu mwingine.
Taji mwenzake. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na leo nataka nikufundishe
Yes.
kuhusu baraka nne, lakini kuna uwezekano naweza nikaguzia mbili peke yake.
Yes.
Baraka ya kwanza ni baraka ambao tunabarikiwa na Mungu. Na ili ubarikiwe na Mungu lazima ung'ang'ane ili ukaweze kufika katika pale Mungu anataka ufike.
Yes. Amen.
Hiyo ni baraka ya Mungu ambao anasema ya kwamba basi ukifanya hii nami nitakubariki, ukifanya hii nitakuinua. Kunayo baraka nyingine ambayo mwanadamu alizaliwa nayo.
Yes. Amen.
Sio lazima aweke bidii.
Yes.
Kuna kitu Mungu aliweka kwake.
Amen.
Kuna nyota iliwekwa kwake.
Yes.
Hata pasipo na kung'ang'ana, kunayo baraka Yake.
Amina. Oh yes.
Kama vile anaambia Yeremia, nilitia nyota ya unabii ulipokuwa ndani ya tumbo ya mama yako.
Aha. Yes. Amina.
Hivyo baraka ya Yeremia kuwa nabii ni mwito wa Mungu kutoka akiwa ndani ya tumbo ya mama yake.
Yes. Amina.
Na kuna mtu anaweza akawa usher, na kabla awe usher, Mungu anaweza akamwaminia kupanguza viti za kanisa, apanguze.
Yes. Yes. Aha.
Mungu ampromote awe usher.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Atolewe usher awe deacon.
Yes.
Mwishowe kuja kufanyika nabii mkubwa na mchungaji mkubwa, maana Mungu aliweka stairs mbele yake.
Aha. Oh yes. Amen. Yes.
Sema amina.
Amina.
Na yeye Mungu akamsaidia akampa akili na ufunuo.
Yes. Amen.
Hiyo nimesema ni ya ngapi?
Mm-hmm.
Hiyo ni ya tatu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Nimesema ya kwanza, kunayo baraka unabarikiwa na Mungu kwa sababu ya kufanya jambo fulani, na kuna ingine Mungu anaweka ndani yako.
Mm. Yes. Yes.
Hiyo tu iko ndani yako tu, hata usipokuwa na maombi mengi unakuja kufanikiwa.
Aha. Amen.
Sema amina.
Amen.
Na kuna nyingine ambao iko kwa mikono ya wanadamu, baraka kwa watu wengine.
Yes. Yes. Amen.
Yaani kuna watu wamebeba hatima ya maisha yako.
Yes. Amen.
Sasa shida iko hapa.
Aha.
Mungu asipokupa akili na akupe ufunuo, akupe akili nyingi na akupe ufunuo.
Yes. Amen. Mm-hmm. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Ili ujue huyu mtu hajaletwa kwangu for granted, hajakuja tu.
Mm. Yes.
Sema amina.
Amina.
Mwingine Mungu anampa neema afike university, sio kwa ajili ya masomo.
Yes. Amina. Aha.
Mungu anataka kumkutanisha na aliyebeba hatima ya maisha yake.
Yes. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine tu anapatiwa na Mungu mzigo, hata akiwa na gari anaiacha, anafikiria kutembea miguu, maana kuna jambo Mungu anataka kulifanya.
Oh yes. Oh yes.
Bali wakati mwingine tunakosa kuelewa.
Mm-hmm.
Ndiposa kila wakati narudia kama vile maandiko inasema, watu wangu wanapotea kwa kukosa kujua.
Yes.
Kwa nini nimesema tunapaswa kuwa na akili nyingi na maisha ya ufunuo?
Oh yes. Amen.
Hakuna mtu ataletwa na Mungu kwako pasipo na sababu.
Yes. Na sababu. Mm.
Na Mungu sio kama mwanadamu, maana mwanadamu anaangalia kwa macho ya mwili, anaangalia yule mtu yuko smart, yule mtu yuko na pesa, hata huyu anaonekana ni kama haeleweki.
Yes. Kabisa. Yes. Aha. Yes.
Chunguza, kunayo siri kubwa ya Mungu kumleta kwa maisha yako.
Mm-hmm. Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana mawazo ya Mungu na wanadamu haipelekani.
Yes. Mm-hmm.
Kuna mtu Mungu anatengeneza njia, anajipata kwa kampuni fulani.
Yes. Amina.
Haujafika tu huko kwa sababu ya kufanya kazi.
Aha.
Kuna kitu Mungu anataka kuunganisha.
Amen.
Sasa contract ya kiroho, Mungu amekupeleka kwa hiyo kampuni ufanye kazi miaka 2.
Aha. Yes.
Utumie akili na ufunuo wa juu.
Yes.
Halo, Mungu akupatanishe na aliyebeba hatima na nyota yako.
Hello. Amen. Yes. Amina.
Sasa kwa kutokuelewa, contract ya Mungu inaisha.
Yes. Yes.
Inabidi upende usipende uondoke kwa hiyo kampuni.
Mm-hmm.
Sasa kwa sababu unaondoka, malengo ya Mungu yametimia.
Yes.
Kama bado hauna ile akili nyingi na ufunuo, utakuwa mmoja wa kupiga huyo mtu, utakuwa mmoja wa kumuinukia, utakuwa mmoja wa kumzuilia bila kujua yeye amewekwa hapo kwa sababu ya siku yako.
Yes. Mm-hmm. Kumuondoa. Yes. Kabisa. Kujua. Mm. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mikono, sema Mungu nisaidie na unipe macho ya kiroho na unipe dhamiri iliyo hai.
Mungu nisaidie na unipe macho ya kiroho. Nipe dhamiri iliyo hai.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Katika haya mambo nimesema nitagusia, nikubalishe niguze mambo mawili ambayo Mungu anayatumia sana.
Yes.
Jambo la kwanza, Mungu anatumia sana sana, na Mungu akusaidie uondoe mzaha kabisa utakapopatana na mgeni ama utakapotembelewa na mgeni, yaani mtu usiomfahamu.
Ah. Amen. Yes. Na mgeni. Mm-hmm.
Omba Mungu akusaidie sana.
Amina.
Na hii juzi nilifundisha nikasema maandiko inasema wengi walikaribisha wanadamu, lakini ndani yao walikuwa ni malaika.
Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Mtu usiyemfahamu, kuwa makini sana, maana wakati mwingine Mungu anaweza akashuka yeye mwenyewe.
Yes. Mm. Yes. Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi sana wamepoteza bahati zao kwa sababu ya kuropoka ropokwa.
Yes.
Katika mdomo wake hana kujizuilia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aha. Yaani uko kwa barabara, kuna mtu tu amekuja amekuomba pesa, na kwa sababu matapeli ni wengi, wewe unakimbia kumkemea na kumuita tapeli na mwizi, na labda huyo tayari ni malaika wa Mungu.
Mm-hmm. Yes. Yes. Aha. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati mwingine Mungu anatuma mchungaji, anaingia kwenye basi anahubiri, watu wanasema wewe dereva, weka wimbo, achana huyu, sadaka tu anataka.
Yes.
Wewe tumewazoea wachungaji. Sasa angalia, umekimbia kuropokwa na haujui huyo ni nani. Sikatai, bado kuna matapeli, lakini jambo hauna msingi wake, usikimbie kufungua kinywa.
Yes. Amen. Oh yes.
Wakati unasema hivyo na unamkemea na kumgombanisha, yeye atabaki tu na kunyenyekea.
Mm-hmm. Oh yes.
Na labda ametumwa na Mungu, lile neno ataachilia likuja kufanyika msaada kwako.
Amen. Yes.
Ndiposa kwa Biblia tunaona kuna watu wengi sana ili wabarikiwe na wainuliwe, Mungu aliwatumania kwa wanadamu.
Yes. Amen. Kabisa.
Anawaambia toka hapa uende mahali fulani, utapata mtu fulani.
Oh yes. Yes.
Toka hapa uende kwa mtu fulani, huyo ni yeye yuko na neema yako.
Yes. Amina.
Toka hapa patana na, maana kuna baraka Mungu amezitia kwa mikono ya watu wengine.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Sasa tutazipata namna gani kama hatuna maombi ya kutosha, kama tunakimbia kuhukumu, kama tunakimbia kusema, kama tunakimbia kunena?
Namna gani? Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi chukua Biblia yako tufundishwe na Roho wa Mungu, na naamini ya kwamba Mungu atatutenda mambo mazuri. Baraka zako ndani ya wanadamu, baraka zako ndani ya mtu, baraka yako. Na ningetaka tu tuanzie na ile kitabu tulisoma juzi ya Wahibrania 13 mstari wa 2. Kuna pointi nne nataka wale wanaandika wasiandike vizuri bila na kusahau. Ya kwanza nimesema kunayo baraka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo baraka kutoka kwa Mungu, Mungu hapatii watu wote. Lazima ugaramike, lazima utimize amri kama hii ya kwanza ya kufika kwa nyumba ya Mungu siku ya Sabato. Hiyo ni ile baraka Mungu anakuambia aminika na fungu la 10, uone nikikubariki na nikikuinua. Nikasema point number 2 ni ile baraka imewekwa ndani yako tayari, hata pasipo na kufunga lazima itatimia. Kunayo baraka umezaliwa nayo, kunacho kibali kiko ndani yako, hata bila kung'ang'ana sana lazima itatimia. Ya tatu ni baraka yenye katika eneo. Hapa naomba usikize kwa makini sana. Kunayo baraka imewekwa ndani ya maeneo. Nataka kusema nini? Kuna mtu ametoka hapa ameenda Canada, na katika ulimwengu wa kiroho baraka yake iko hapa Kenya, hata iko Kayole. Ndiposa maandiko inasema hivi, na hii upate vizuri. Mungu akaambia mitume, Yesu akaambia mitume alipokuwa naondoka, tafadhali ninawasihi msitoke hapa. Hiyo ni baraka ya maeneo, msitoke hapo. Otherwise kama wangetoka hawangepatana na neema na kibali na ushindi wa Mungu. Kunayo baraka ili uipate lazima ikupate katika maeneo fulani. Basi ukiondoka, hata ukiwa na maombi mengi, kelele utapiga mpaka uzeeke. Baraka ya maeneo fulani. Kuna mtu anaweza akawa na kazi mzuri sana hapa Kayole, alafu mwishowe bila kama hajatumwa na Mungu ambiwe na watu waende Kisumu, huko ndio inakula sana.
Ndiposa nilielezea kuna mahali unaweza ukahamisha kazi yako mambo yote ikauke, na kuna mahali tu unaweza ukafungua kazi pawe na breakthrough, baraka ya eneo fulani. Yesu anawaambia kaeni hapo, hata mtakapoona amechelewa, kaeni hapo, mtulie hapo mpaka atakapo kuja juu yenu Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo baraka Mungu ameiweka hapa CRJ kwa sababu ya mtu fulani, na Mungu anataka awe na kuvumilia, maana Mungu hakibii wala hachelewi na hatembei polepole kama wanadamu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Alafu kukaakaa kuna kuja kisirani.
Yes.
Kisirani unapata wewe ni mwalimu, kumekuja transfer, unataka utolewe hapa uende Murang'a, na kwa sababu hauna ufunuo na hauna akili za ndani ya roho, au utadanganywa.
Aha. Yes. Yes. Yes.
Ukipelekwa Murang'a utaongezewa 2,000.
Mm-hmm.
Kumbe baraka yako Mungu ameiweka hapa Nairobi. Utakapokwenda Murang'a hata uongezewe mshahara, maisha inakauka.
Oh yes.
Sema amina. Amina.
Amina.
Point ya mwisho namba 4 ni baraka ambayo Mungu ameitia ndani ya mikono ya wanadamu.
Yes. Aha. Oh yes.
Utajuaje huyo mtu amebeba hatima yako?
Yes.
Utajuaje huyo mtu Mungu amekupatanisha na yeye ili akuvukishe?
Yes.
Laiti kanisa lingelielewa hii. Mungu ametuma huyo mtu na lengo fulani, kuna mahali anapaswa akuvukishe.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Na kwa sababu niliwaambia Mungu haongeleshi watu wote, hata kuja usiku akugonga gonga akuambie na huyo mtu, huyo mtu, huyo mtu usiachilie.
Uh-huh. Mm-hmm.
Kuna watu wanatumika kama kunguru, kama kunguru, kama kunguru.
Yes. Kunguru.
Mungu amewatuma hapo kwa sababu ya msaada fulani.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Na Mungu akusaidie.
Yes.
Maana huyo mtu naye mdharau, huyo mnyonge wa Mungu, huyo ni yeye yuko na hatima.
Yes. Mm-hmm.
Maandiko inasema nabii wa Mungu, sikia, nabii wa Mungu.
Amen.
Mungu akamwambia kote kuko na njaa, lakini wewe utakunywa maji kwenye kisima fulani.
Yes. Mm-hmm. Sima hiki.
Sema amen. Amen.
Amina.
Halafu leo kuna mafundisho mengi.
Yes.
Punguza kiburi. Hata kama uko na pesa, punguza kiburi.
Yes.
Masponsa wakati mwingine wanakufa.
Mm. Mm.
Wacha maringo. Masponsa wanakufa.
Mm-hmm.
Wanafanya nini?
Wanafu.
Nabii wa Mungu, nabii mkubwa, mkubwa.
Yes.
Ninaposema mkubwa, ni nabii mkubwa.
Amen.
Akazoea kukula nyama ya kuletewa na kunguru, akazoea kukula mkate, hajui umepigwa na nani, na kukunywa maji.
Yes. Toka wapi? Mm.
Lakini siku moja ilipambazuka kama zingine, akapata kisima kimekauka.
Oh yes.
Halo, hapo ndio nakuambia, unaweza ukawa tajiri na siku moja uwe masikini, na unaweza ukawa masikini na siku moja uwe tajiri.
Hello. Mm. Kabisa. Oh yes.
Punguza kiburi, hata kama kuna mahali Mungu amekuinua.
Aha.
Nabii Mungu hakumtumia barua, hakumuandaa kisaikolojia ya kwamba baada ya siku mbili kisima.
Yes. Yes. Kitakauka.
Hadi mnaona kwamba matajiri wanazoea kwenda ofisi kila wakati.
Mm-hmm.
Siku moja anapatana na barua, naambiwa kuanzia leo kazi hakuna.
Yes.
Halo?
Hello.
Alafu kutoka hapo nitazame, Mungu akamwambia na kutuma kwa mjane.
Yes.
Sikia, nabii mkubwa sasa anatumwa kwa mjane.
Kwa mjane.
Usidharau mtu, usidharau mtu kwa sababu amerarukiwa na amevaa matambara.
Yes.
Anaweza akafanyika taa na darasa ya maisha yako.
Yes. Amen. Amina.
Sasa angalia, nabii mkubwa mwenye kusimamisha mvua miaka 3.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Mungu anamwambia wewe, nataka uende kwa mjane. Sikia, hata hana mume, kwa mjane.
Amen.
Alafu alipofika, maandiko inasema alipomuona mjane,
Yes.
si Mungu atusaidie.
Amen.
Nabii mkubwa Ni yeye anaomba mjane, namwambia tafadhali na kuomba nipe kikombe cha maji.
Yes. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Oh yes.
Naomba, sikia, na kuomba.
Naomba.
Nabii mkubwa, Mungu anamnyenyekesha. Mungu alitaka kutufundisha nini?
Yes.
Usiringe na kipawa chako, usiringe na pesa zako, usiringe na biashara unayofanya.
Oh yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wangapi tumeona? Halo, mtu anapita mwenzake baka anamumwagia maji, hata anamtukana, anamwambia hana akili, na huyu anatukanana, anakwenda kwenye interview, akifika anapata mwenye aliambia hana akili ni yeye amekalia kwa meza, ni yeye amekalia kwa kiti na kwa meza ya nini,
Hello. Kabisa. Mm-hmm.
Ya wakubwa.
Ya boss.
anaanza kutetemeka. Sema amina.
Amen.
Lakini kama angeonyeshana heshima, kama angeonyeshana heshima, huyo mtu angefika, aya, na kwani ulikuwa unakuja huku?
Heshima. Mm.
Ni mimi. Vile tu alinyenyekea pale, hata angepita mapema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inua mkono, sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Nasema point number 4, kuna baraka Mungu ameiweka ndani ya mikono ya mtu.
Yes.
Sasa shida iko hapa mami, kujua huyo mtu ni yeye amebeba hatima na baraka yako. Kama hautakuwa na revelation, hautakuwa na ufunuo, utapata huyo mtu ni yeye, unapigana na yeye na kabisa haumpendi.
Amen. Yes. Yes. Amen. Mm.
Soma maandiko John.
Kitabu cha Waebrania 13 kuanzia mstari wa pili inasema, msisahau kuwakaribisha wageni.
Ndiposa nimesema ya kwamba kwa hayo mambo yote nataka nifundishe mambo mangapi?
Mawili.
Mawili.
Na jambo la kwanza nataka nifundishe kuhusu kumpokea na kutii huyo mgeni, hata kama hakuji kwako. Najaribu kusema nini? Mtu mtakayepatana na yeye mara ya kwanza,
Aha. Yes.
Yes.
haujawahi muona,
Aha.
Amen.
haujui ni kwa nini Mungu amemtuma
Kweli.
Amen.
kwa maisha yako.
Oh yes.
Naye Mungu akamwambia Nabii Samueli alipokuwa akiinua pembe akitazama vijana waliounga,
Yes. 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 Mm-hmm.
anainua chupa amwagilie huyo.
Ah. Oh yes.
Alipomwagilia wote akaona mafuta haitoki.
Yes.
Mungu akamwambia, mimi naitwa Jehova Mungu, na Jehova ndiyo jina langu, sitazami kama wanadamu.
Aha. Oh yes. Oh yes.
Wanadamu wanaangalia mavazi.
Mm-hmm.
Kama wewe nabii hapo umetazama kwa macho ya mwili, ndiposa unadhania ni huyo maana amekula chuma.
Yes.
Kweli.
Lakini waambie kuna kengine.
Mm.
Hapo ndio Samueli anauliza, nĩ kũrĩ kangĩ gatigarĩte?
Kuna mwingine aliyebakia?
Nĩ kũrĩ kangĩ?
Kuna kengine?
Mtu ambao haujawahi patana na yeye, ni mara ya kwanza kwa barabara,
Yes.
Aha.
amekuuliza njia,
Oh yes.
Yes.
yani amekusalimia, anahitaji msaada wako.
Yes.
Mungu na akusaidie sana,
Amen.
Yeah.
uwe makini sana, maana wakati mwingine
Oh yes.
Yes.
Mungu anakujaribu.
Kweli.
Oh yes.
Wengi sana wamekataa malaika wa Mungu, na wengi sana wamekataa wale wanadamu Mungu anataka kutumia awafikishe kwenye hatima zao.
Aha. Mm-hmm. Amen. Amina.
Taroroshoge.
Tazama mwenzio.
Hebu msalimie, mwambie unapendeza.
Unapendeza.
Msalimie tena, mwambie unapendeza jameni.
Wapendeza jamani.
Unapendeza. Unapendeza.
Lakini napendeza kukuliko.
Aha.
Ndukemwire, lakini napendeza kukuliko.
Lakini napendeza kuliko.
Mwire napendeza kukuliko.
Napendeza kukuliko.
Hiyo nayo ni ukweli.
Kabisa.
Unapendeza.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Sasa utajuaje huyo mtu Mungu anakukutanisha na yeye?
Aha.
Ni yeye yuko na funguo ya kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hello.
Amina.
Tuthie John.
Kitabu ni cha Waebrania 13 kuanzia mstari wa pili inasema, msisahau kuwakaribisha wageni, kwa kuwa kwa kufanya hivyo watu wengine waliwakaribisha malaika
Aha. Yes. Aha.
Ehe.
pasipo kujua.
Ehe.
Wakumbukeni wale waliofungwa gerezani.
Ehe. Ehe. Tuthie Gikuyu.
Marũa kũrĩ Ahibirania mũrango 13 mũhari-inĩ wa 2.
Na nikufundishe maandiko inaposema kukaribisha wageni, sio wale tu wanabisha kwako.
Amina. Amen.
Hata kama ni kwa stage,
Aha.
Yes.
huyo mtu atakukuta tu akuambia habari yako mami.
Aha.
Yes.
Usiwe na kisirani.
Kweli.
Asikuulize je, umuulize kwamba kwani hapo unaona njoretwo gĩa gũthiĩ Kayole.
Unaona mimi ni kibao cha kwenda Kayole.
Amekuja tu kwako kwa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Watu wangapi wamepatana hata kwa matatu tu?
Yes.
Bakagaithania. Kuna watu roho safi tu.
Wanasalimiana kabisa.
Roho safi hawana maneno.
Mm-hmm.
Wanasalimiana.
Yes.
Mwisho unakuja kupatana ya kwamba siku ya pili bado wamepatana, haya. Wanayogothia neno makagaithania.
Wanasalimiana tena.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Mwisho unakuja kusikia kwamba huyu akipiga simu, anakipiga simu kuna kitu anatafuta, na kumbe huyu ako na yeye, ni yeye ako nayo.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Halo.
Hello.
Na kwa sababu Mungu amenituma, kuna kitu moja na kuombea.
Yes. Amina.
Inua mikono, sema Bwana, ikiwa kunaye mwanadamu amebeba hatima yangu, amebeba nyota yangu, amebeba msaada wangu, sema Bwana,
Bwana. Ikiwa kunaye mwanadamu baba hatima yangu, amebeba nyota yangu, amebeba msaada wangu, Bwana
Bwana,
nipatanishe na yeye.
nipatanishe na yeye.
nipatanishe na yeye.
Sema kwa sauti, nipatanishe na yeye.
Nipatanishe na yeye.
Nipatanishe na yeye.
Na wewe umerudia haya maneno nyuma yangu
Amen.
Amina.
ukiwa na imani ya kutosha.
Yes.
Yes.
Naomba huyo mtu aachiliwe
Amina.
Amen.
na mtakapopatana.
Yes.
Yes.
Ikiza mwenzako mwambie maisha yako inapona.
Maisha yako itapona.
Maisha yako inapona. Maisha yako inapona.
Maisha yako,
Inapona.
Itapona.
maisha yako.
Itapona.
Inapona.
Kuna kitu hapo nimerudia.
Aha.
Yes.
Nikasema Mungu atupe akili za mbinguni
Amen.
Yes.
na atupe ufunuo.
Kweli.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ya pili, leo kuna kitu nimeomba Mungu
Aha.
Yes.
na nikaambia Mungu,
Amen.
Eh.
ikiwa wewe unayenitazama na wewe tayari umefika kwa nyumba ya Mungu,
Yes. Yes.
Amina.
bahati yako ya kwanza ilipotea bila kujua.
Yes. Yes. Amina.
Sema amina.
Amina.
Bwana kupe nafasi ya pili.
Amina.
Anasema nikiwa mtume wa Bwana, Bwana kupe nafasi.
Yes. Amina.
Amina.
Oh yes.
Inua mikono, sema Bwana,
Bwana.
Bwana.
sema Bwana,
Bwana.
Bwana.
sema Bwana,
Bwana.
Bwana.
nipe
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 nafasi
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 ya pili.
ya pili.
ya pili.
Sikia, kuna kitu Mungu alinifundisha na moyo wangu ukabaki
Aha. Yes.
Yes.
na machozi sana aliponiambia, sema amina,
Oh yes. Aha. Amen.
Amina.
hapa duniani
Aha.
Yes.
nafasi kwa dunia
Oh yes.
Yes.
inakuanga moja.
Aha.
Oh my.
Sema amina.
Amina.
Wengine Mungu aliwakutanisha na mtu
Aha.
Yes.
na hakuelewa ni yeye amebeba hatima yake.
Aha.
Kweli.
Bahati mbaya huyo mtu akakufa,
Yes. Mm.
Kweli.
na ni yeye alikuwa na funguo ya kwako.
Mm.
Amina.
Sikia hii,
Aha.
Yes.
hapa duniani chance ya kufanikiwa
Yes. Aha.
Amen.
ukuwa moja.
Oh yes.
Ukifeli maisha inabaki magumu.
Aha.
Kabisa.
Oh my.
Nikamuuliza Baba, najua wewe
Aha.
Yes.
sio wa baraka moja.
Kweli.
Yes.
Hapo ndio aliniambia nenda ukaombee kanisa, na ndiposa na kuombea.
Yes. Amina.
Ikiwa nafasi ya kwanza iliweza kupotea pasipo na kujua.
Amina. Amina.
Haleluya!
Hallelujah.
Acha nirudie tena.
Aha.
Yes.
Baba Mungu
Oh yes.
Oh yes.
sio wa nafasi moja.
Kweli.
Amina.
Ikiwa kunayo nafasi ilikuwa imeachiliwa
Yes.
Yeah.
na bahati mbaya ukaitumia vibaya,
Oh yes.
Amina.
hiyo neema ikaondoka.
Amina.
Amina.
Ninamsihi Baba wa mbinguni, enda kwa sababu yeye sio wa nafasi moja.
Hallelujah. Yes. Amina.
Bwana kupe another chance.
Amina.
Yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Na ikiwa, oh Lord, ikiwa mwenye alikuwa amebeba funguo za kwako
Yes. Amen.
Amina.
Yes.
alikufa akaingia kwa kaburi, sisi sio yeye tuko na haja na yeye.
Oh yes. Yes.
Hapana.
Ni funguo aliyoenda nayo, funguo aliyobeba.
Yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Na maandiko inasema siku hizo
Aha.
Amen.
kila kaburi itatapika nyota iliyo meza.
Yes. Amina.
Amina.
Inua mikono yako, sema Bwana, ikiwa kuna mwanadamu,
Bwana, ikiwa kuna
Ikiwa kuna mwanadamu.
oh yes, weka mikono yako, sema Bwana,
mwanadamu. Oh yes. Jesus. Bwana.
Bwana.
sema Bwana,
Bwana.
Bwana.
sema Mtu alikufa na destiny yangu, alikufa na nyota yangu, sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, neema inifikie.
Ikiwa kuna mtu alikufa na destiny alikufa na nyota yangu, Sasa jina la Yesu, Neema inifikie.
Sikia, ni maandiko inasema.
Aha.
Hallelujah.
Halo, kuna watu wenye kudai ushuru.
Hello. Yes. Yes.
Siku moja wakamkondolea Petero, kamwambia kazi yako ni kiberebere, na wewe
Oh yes. Aha.
Yes.
na mwalimu wenyu hamulipi kodi, hamulipi ushuru.
Kweli. Oh yes.
Yes.
Hilo jambo likafanya nini?
Yes. Aha.
Likamfadhaisha sana moyo wa mtumishi wa Mungu.
Yes. Amina.
Lakini asubuhi Yesu alipomtazama alimwambia, usikate tamaa, siku ya kesho nenda kwenye bahari, samaki utakayemtega akiwa wa kwanza, fungua mdomo.
Yes. Oh yes. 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 Amina. Yes. Amina.
Haleluya!
Jesus.
Petero tunamuona asubuhi, sema amina.
Hallelujah.
Amina.
Samaki aliyemtega alipomfungua mdomo alitoa pesa zake.
Yes. Yes.
Aha.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kila mlima uliojifunika
Yes.
Yes.
kwa destiny yako, Haleluya.
Amina.
Kila kaburi ikaliyomeza
Yes.
Oh yes.
Itapike.
Inua mikono, sema itapike.
Itapike.
Sema itapike.
Itapike.
Sema itapike.
Itapike. Kwa jina la Yesu.
Halo.
Halo.
Na aliyenituma leo, aliyenituma leo, aliyenituma leo, kuna kitu ameniambia.
Oh yes. Amen. Oh yes. Amina.
Sema amen.
Amina.
Kwa watu wote waliopatiwa chance.
Yes.
Halo.
Hallelujah.
Watu wote waliopatiwa nafasi na ikaisha bila wao kujua.
Yes. Yeah.
Halo.
Halo.
Kunaye mwanadamu alikuwa amebeba funguo ya kwako na alienda ng'ambo, alizeeka akaondoka.
Yes. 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 Hey.
Sasa sikia.
Yes.
Halo.
Hello.
Mungu anamuuliza nabii, mifupa mikavu
Amen.
Aha.
inaweza ikarudi hai tena?
Oh yes.
Natamani unielewe sana.
Oh yes.
Natamani unielewe.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Makomando walipokufa amuchwa.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amina.
Amuchwa.
Yes.
Ulikula nyama
Yes.
wakabaki mifupa mikavu.
Mikavu. Oh yes.
Kwa Mungu kuna spare.
Yes.
Nasema kwa Mungu kuna spare.
Oh yes.
Oh yes.
Yes.
Na pia akamwambia mimi sijui.
Eh.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akamwambia kila utafanya, nataka utabiri.
Yes. Amina.
Na leo natabiri, aliondoka na destiny yako,
Amen.
Amina.
aliondoka na hatima yako, aliondoka na funguo yako.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah. Yes.
Kuna upepo unakuja.
Yes.
Kuna upepo unakuja. Nasema kuna upepo.
Oh yes.
Ayayayaya. Hebu tulizane hivi.
Oh yes.
Wakawa mifupa
Mikavu.
Lakini maandiko inasema nabii alipotabiri, halo, tunaona kila nyama, kila nyama ikirukaruka na ikirudi
Yes. Yes. Hello. Yes. Yes.
Aha.
kwa sehemu yake.
Oh yes.
Sikatai bahati ya kwanza iliondoka, lakini ya pili inaja, ya pili inakuja.
Yes. Yes. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kibali cha pili.
Amen. Kinarejea.
Salimia watu wawili, waambie Mungu ako na spare.
Mungu ako na spare.
Mwambie Mungu yuko na spare.
Mungu yuko na spare.
Salimia watu watano, waambie Bwana yuko na spare.
Bwana yuko na spare.
Mtu mmoja aseme amina.
Yuko na spare.
Oh yes.
Nataka unitazame.
Yes.
Amina.
Nataka unitazame.
Hallelujah.
Kuna mambo, oh my oversight.
Yes. Amen.
Kuna mambo hayawezekani katika damu na nyama,
Yes. Eh. Yes.
Amina.
lakini
Amen.
Oh yes.
uwepo wa nabii ukikuingilia,
Yes.
Yeah.
mafuta ya unabii yakiingilia, pale hapana njia, njia inatengenezeka.
Yes. Amina. Amina.
Unajua hauelewi?
Yes.
Unajua hauelewi? Wale watu walikuwa mifupa, nyama zote zikakuliwa na mchwa.
Yes. Yes. Eh. Yes.
Hakukuwa na gozi.
Aha.
Lakini nabii alipotabiri, mimi usiniulize, maana hata mimi sijui nyama ilitoka wapi.
Oh yes. Aha. Kweli.
Kila najua, kila nyama
Yes.
Oh yes.
ilirudi kwa sehemu yake, kila mfupa.
Inajua.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Oh yes. Hey.
Halo, sema amina.
Hello.
Amina.
Kama alikuwa mwanadada, hata nyama ya kifua, oh yes, ikarudi vizuri.
Yes. Yes. Inarejea. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanadamu akatengenezeka tena.
Eh.
Kile alibakisha ni uhai.
Yes. Kabisa.
Mungu akamwambia nabii, kazi yako umemaliza, kaa kando uone ũrĩa ngwĩka.
Yes. Amina. Kaa kando.
Haleluya.
Hallelujah.
Si unikubalishe nikutabirie.
Yes.
Kuna nafasi ya kwako ilipotea.
Yes.
Rusi nasema kuna nafasi ya kwako inaweza kuwa iliondoka.
Yes.
Sikia.
Yes.
Na kuna watu walijua ni wao walikuwa na nyota yako.
Yes. Amina.
Walipoondoka wakadhania Hey, hey.
Yes. Amina. Hey.
Unajua uelewi?
Hawashiki.
Kuna mtu exactly alikuwa anajua ni yeye amebeba hatima yako.
Yes. Eh.
Sasa mlipoachana, alipoondoka akafikiria maisha yako yameharibika.
Yes. Eh. Yes. Eh.
Huyo ni mwanadamu aliondoka.
Eh.
Mbingu haijaondoka.
Yes.
Jehova hajaondoka.
Yes. Oh yes.
Nabii aliyetabiri mifupa pamoja na nyama ikarudi kwa sehemu yake.
Amina. Oh yes. Amina. Oh yes.
Nataka nitabiri leo, kila nyota waliobeba mbingu ikaiachilie.
Oh yes. Amina. Amina.
Kila neema waliokwenda nayo mbingu
Yes. Yes.
Ikaachilie mara tena.
Oh yes.
Inua mikono, sema Mungu, nipe akili, akili za mbingu.
Mungu, nipe akili, Akili za mbingu.
Inua mikono, sema Bwana, nipe ufunuo, ufunuo wa mbingu.
Bwana, nipe ufunuo, Ufunuo wa mbingu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu na atusaidie sana.
Oh yes.
Mungu nafanya nini?
Atusaidie sana.
Mungu nafanya nini?
Atusaidie sana.
Mungu na atusaidie sana.
Oh yes.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu leo kuna chance ya pili naachiliwa.
Yes. Amen.
Naona Mungu akituma wageni.
Yes.
Naona kuna watu wanatumwa.
Yes.
Kuna watu wanatumwa.
Yes.
Inua mikono, sema niko tayari.
Niko tayari.
Sema niko tayari.
Niko tayari.
Kila jambo liko na sababu yake.
Kabisa.
Naamani alipigana vita
Oh yes.
Sana.
na akirudi kwao akabeba kasichana karudi nako kwake kwao.
Aha.
Sema amina.
Amina.
Akasema ni mfanyikazi.
Yes.
Baada ya muda akaugua magonjwa ya ukoma.
Aha. Kabisa.
Kale kasichana kakusugua sufuria ndio kalikuwa kamebeba destiny na uponyaji wa Naamani.
Yes. Aha, uponyaji. Oh yes. Amen.
Usidharau mtu maana ni kipengo.
Yes.
Usidharau mtu maana hajasoma.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Maana huyo unaweza ukamdharau.
Yes.
Anaweza akafanyika msaada, msaada mkubwa.
Yes, kwa watu wengi.
Hako ndio kaliambia mke wake, hii kujikuna kuna.
Aha.
Nasikia mmeenda mpaka India. Ah, mthiĩte nginya China. Mumewahi enda Israeli, kunaye nabii amebaki. Nabii anaambia, anaongea na mke wake.
Yes.
Halo.
Hello.
Na kama yule madamu angekuwa na kisirani, hawezi akaketi Na maid.
Na maid.
Kama ondoka, yo karera na kuliko. Hii Destiny Connector ingekujia wapi? Wakristiano, tumepoteza bahati nyingi kwa sababu ya kisirani.
Sana.
Halo, kisirani tu.
Hello.
Msichana kwa sababu ni mrembo tu.
Yes.
Ukisikia tu unafikiria tu kila wakati unatakwa.
Katiwa.
Narusha mikono. Narusha mikono. Biblia inasema niko na Bwana. Nani anakuambia huyo hana mke? Hata yako naye. Na kwanza ako na mke kisirani. Na hajatupa.
Labda nataka kukuambia madamu, weka simu kwa kibeti.
Yes.
Hati hega.
Hapa si pazuri.
Halo.
Hello.
Unamkemea anasema sorry, sorry. Baada ya dakika 2 duru inasikika.
Duru
Duru inafanya nini?
inasikika.
Geithĩria andũ erĩ mere geithagia andũ.
Salimianga watu bana.
Ndũmwĩre geithagia andũ.
Salimianga watu.
Mwĩre geithagia andũ.
Salimianga watu.
We iguithanagia na andũ.
Wewe sikilizana na watu.
Gĩkũyũ kiugaga andũ nĩo indo.
Yes. Watu ndio vitu.
Andũ nĩo kĩ?
Ndio indo.
Watu ndio vitu.
Andũ nĩo indo. Mungu anatumia mtu ili huyu mtu mwingine aone mwanga na afike mbele.
Amen. Afanikiwe. Yes.
Turathimwo nĩ Yesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Lakini kwa kutokujua tumejipata tukiwa na maneno makali kwa wanadamu wengine.
Yes. Sana.
Tumejipata tukiwa na masengenyo, tukiwa na vita, tukiwa watu wa kuinukiana.
Sana.
Hebu nirudie tena hii point na uishike vizuri.
Yes. Yes.
Utakapopatana na mtu ni mara ya kwanza kupatana na yeye, usikimbie kumhukumu.
Yes.
Na wakati ule ni wakati unahitaji Mungu sana.
Yes.
Ngai akũhe roho wa gũkũũrana mũndũ ũyũ nũ.
Mungu akupatie kuelewa huyu mtu ni nani.
Dunia haijachanganyikiwa kiwango inaweza ikawakutanisha wazimu wawili.
Hapana.
Hapana, hata kama moja ni wazimu, mwingine ni daktari, ni atatibu hii wazimu.
Mwingine ni normal. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Utakapopatana hata kama ni kwa barabara, kwa barabara tu, alafu uone kwanza mmepatana mara mbili.
Yes. Aha.
Mara ngapi?
Mbili.
Mara mbili. Mungu akusaidie sana.
Amen.
Mungu akusaidie sana. Na ni vizuri nikuambie hivi, kuwa na heshima na watu wote.
Yes. Amen.
Alafu sikia, mimi hata ningeulizwa wakati rais anapata kiti, mimi ushauri yangu inaweza kuwa moja.
Yes.
Yeyote alikudharau ukiwa mdogo, hata ukikuwa mkubwa usimpe nafasi.
Yes.
Halo?
Hello.
Acha. Sijui kama utanielewa. Maana hii heshima inakuja kwa sababu umejua mtu ni nani, hiyo ni badia. Hii heshima inakuja kwa sababu umejua huyo mtu ni OCS, hiyo ni badia.
Ni fake.
Lakini heshima ya kweli inakupasa kuheshimu mwanadamu yeyote.
Yes. Amen. Yeyote.
Aidha ni mnyonge, aidha ni tajiri, aidha ni kiwete, maana haujui kile Mungu anataka kufanya.
Yes. Ni nani? Oh yes.
Githĩria andũ arĩa mere heanaga gĩtĩo we.
Waheshimu wenzio.
Ndũmwĩre heanaga gĩtĩo.
Waheshimu wenzio.
Ĩ ndũthome Gĩkũyũ hau haraika.
Marũa kũrĩ Ahibirania mũrango nĩ 13 mũhari-inĩ wa 2.
Aha.
Mũtikanariganĩrwo nĩ gũtuga ageni, nĩ gũkorwo tondũ wa gwĩka ũguo-rĩ, andũ amwe mananyita araika ũgeni matekũmenya.
Aha. Aha. Na nitakufundisha. Sema amina.
Amen.
Maana hata maandiko inasema wakati Daudi alipata mali yake yote imechotwa pamoja na watoto na nyumba yake, alipouliza Mungu, je, ni wega nginyĩre indo?
Yes. Amen. Yes. Ni vyema nifate vitu.
Katikati ya wanajeshi maelfu, Mungu alimubakishia kamoja.
Amen. Yes. Amina.
Alafu sikia ni kamutu kagani? Maandiko inasema wakitoroka kwenye farasi, maana ya njaa, hakakujishikilia vizuri, kakatereza.
Yes. Kaanguka. Yes.
Kiongozi akasema kabla tusimamishe magari tuokote yaka tutapata, walikaacha.
Maadui.
Alafu Mungu anaambia Daudi, na ni vizuri kimbiza farasi.
Yes.
Unajua ni kwa nini? Hĩndĩ gareka ũguo.
Ndio kana katika nyakati kufa.
Kako karibu Daudi alipofika, Mungu anamwambia ndukaheange maĩ, si umupe maji, maana yeye ni yeye anajua siri ya kule unaenda.
Yes.
Halo?
Hello.
Unajua kuna watu wengine wachoyo.
Sana.
Ngai aramwĩra ndukaheange kĩ?
Mpe maji kwa haraka.
Mai.
Na rĩrĩa akaheire maĩ na agĩkahe gĩa kũrĩa rĩ,
Alipompa maji, kampa chakula.
Ngai akĩmwĩra nĩwona kau kahĩnjĩte ũguo, kau nĩko koĩ kũrĩa ũrathiĩ.
Unaona huyo aliyekonda hivyo, huyo ndiye anajua kule unaelekea.
Mwisho Daudi akakauliza,
Yes.
kwa sababu mlikuwa wengi,
Aha.
mlikuwa wengi na naona hapa kuna njia nne, inaweza kuwa wamepita pande gani?
Yes.
Kakaambia Daudi, chukua Biblia ujiape,
Yes.
Yes.
nikikwambia ukweli hautaniua. Hautafanya nini?
Hutaniua.
Hautaniua.
Yes.
Daudi akaapa, kakamwambia hawajapita hii na hawajapita hii, wamepitia hii.
Yes. Aha. Oh yes.
Mungu alitumia mtu.
Amen.
Je, Daudi angemdharau?
Aha.
Daudi angemdharau aone wacha kakufe kwenda kufa.
Kufa. Angejua.
Kuna watu wengine ni wagumu sana kutoa kitu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Gumu sana kutoa nini?
Kitu.
Kama Daudi hangetoa tumaji na kauji, kile angefanya ni kushinda hivi.
Yes. Kizunguka mahali pamoja.
Na unaona kaka mtu kakonde niko kena njira ya kuria rathi.
Anatafuta. Kuna njia mahali anaelekea.
Geithĩria andũ arĩa mere geithagia andũ.
Salimianga watu.
Ndũngeithĩria andũ arĩa mere geithagia andũ.
Salimianga watu.
Salimianga watu. Hey, bane.
Geithia wega. Geithia wega.
Geithagia kĩ?
Salimianga watu. Salimia huyu.
Geithagia andũ. Alafu kuna kitu nataka tuangalie.
Yes.
Daudi ni nani?
Mfalme.
Mfalme.
Hebu angalia mfalme akishuka kwenye farasi kwa kamutu kanaonekana kukufa. Wakati mwingine kama unataka kwenda mbali, shuka kidogo.
Yes. Yes.
Shuka tu. Shuka tu kidogo. Kama unataka kufaulu kwa maisha, punguza tu kiburi kiasi.
Yes. Kweli.
Yes.
Kiasi tu. Shuka.
Shuka
Kama unataka kuona Mungu na macho.
Shuka.
Ĩro coke gwagwaga rĩmwe. Rĩmwe rĩmwe geragia gwĩka atĩa?
Ni vyema wakati mwingine ushuke kidogo.
Kũgũagũa.
Nĩguo wone rũciũ.
Ndio kesho uione.
Nĩguo wone kĩ?
Uione kesho.
Nĩguo wone rũciũ.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ngai nĩ arĩ njĩra nyingĩ mũno cia kũruta wĩra.
Mungu ana njia nyingi za kufanya kazi.
Njĩra nyingĩ cia gwĩka atĩa?
Cia kũruta wĩra.
Ana njia nyingi za kufanya kazi.
Sasa wewe ni madamu, umebarikiwa na gari.
Aha.
Wakati unapita kwa barabara hata uoni kuna watu wanapita, angalau kwa sababu kuna maji upunguze,
Yes. Punguze mwendo.
ama wakati mwingine ungojee wapite.
Yes.
Wewe na haraka zako, unawagonga na maji. Alafu ukifika pale gari inapata pancha.
Yes. Pancha.
Sasa wewe ni madamu, hauwezi toa jeki ucheji mguu.
Na
Unaona wale uligonga na maji acio
hao hao tu. Hao tu.
umageithagia magakwĩra tũtiguaga Gĩkũyũ,
Unawasalimianga na kuambia sikii hiyo lugha.
no waririe Kĩbaranja.
Labda uongee Kifaransa.
Oya guoko igũrũ uge Ngai ndũndeithie,
Bwana unisaidie.
Mungu nisaidie.
Ngai ndũndeithie.
Bwana unisaidie.
Mungu nisaidie.
Ũyũ nĩ ũrutani tũraheo nĩ Ngai.
Haya ni mafunzo tupata kutoka kwa Mungu.
Utakapopatana na mtu na sana sana uone amekusalimia, habari yako madam, think twice.
Think twice.
Mambo ni mawili, either awe malaika wa Mungu, awe mtu ametumwa na Mungu, ama awe tapeli na awe mwizi.
Yes. Oh yes.
Mimi sijakuambia usalimike kwa mtu yeyote. Why? Why? Because ni koru.
Siku hizi ni kubaya.
Kuna mtu anakuuliza habari yako, unamwambia salama. Unaona hivyo umemwambia salama, utajua mambo yote ni salama.
Naenda na yeye.
Yote ni nini?
Salama.
Ni salama.
Unamfuata akiimba wimbo salama rohoni.
Rohoni ni salama rohoni mwangu.
Oh. Hata akifungua nyumba salama rohoni ni salama rohoni.
Roho.
Tumpe Bwana sadaka mzuri ya makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Luka 24 mstari wa 13. Leo nataka unielewe sana.
Yes.
Unielewe sana. Kabla hujatoka kwako kwa nyumba,
Amen.
omba Mungu sana Ngai akwehererie roho wa mang'ũrĩ na wa gĩthĩrani.
Mungu akuondolee roho wa hasira na kisirani.
Uga ameni.
Amina.
Tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ a Ngai marona nĩ gwĩka atĩa.
Kwa kuwa kwa kweli watu wanapotea kwa kukosa maombi.
Nataka nikufundishe kitu.
Yes.
Kuja John mkiwa na Derek. Maandiko inasema hawa ni mitume wa Bwana Yesu.
Yes.
Mitume wa Bwana Yesu. Maandiko inasema siku ya tatu mwana wa Mungu akafufuka.
Yes.
Mariamu akapeleka mafuta yanayonukia vizuri. Wakapata hayuko. Na wakaambiwa na mtu, wacheni kumtafuta hapa, maana tayari amefanya nini?
Yes. Yes.
Amefufuka.
Ameshafufuka.
Wakaenda wakaambia mitume.
Yes.
Mitume hawakuamini.
Aha.
Na hilo jambo likawasangaza watu wote katika mji ule.
Yes.
Oh yes.
Sema amina.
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 Tathikĩrĩria mũno na ndĩ hakuhĩ kũrĩkia.
Sikiza. Niko karibu kumaliza.
Mitume wawili ni wakati tokai haha.
Yes.
Mm-hmm.
Ni wakati tu wametoka, sijui walitoka wapi.
Yes.
Wakatembea polepole wakiongea za Bwana Yesu.
Oh yes.
Tathikĩrĩria ũrĩa maragia.
Mm.
Hi, na rĩu rĩ, ũcio akĩrwo tũroĩ no ũngĩtũhonokia.
Mm. Aha.
Ũcio no ũngĩrahonokirie Isiraeli. Nake ũngĩ akauga atĩ niĩ ndiretĩkagia no akue.
Ndiye angeokoa Israeli. Mi sikuamini kama anaweza kufa.
Tokai mũkĩaragia ũguo kahora. O kahora mũkĩaragia. Tazama hawa watu. Maandiko inasema wakati walikuwa wanatembea ndio huyu mgeni.
Yes. Aha.
Na huyu mgeni kumbe ni Yesu, lakini amejigeuza akawa kamzee kakutega samaki.
Yes. Hawamuoni?
Aha.
Yes.
Akawa join. Akamwambia haya na mraia siau.
Na mnaongeza nani?
Cia Jesu.
Akamuuliza kwani wewe ni mgeni, kwani wewe ni mgeni?
Haujui?
Tothie ũguo, kwani wewe ni mgeni?
Mhm.
Haujui kuhusu huyo? Sasa huyo akamwambia haya niĩ na ndirĩ ndai etagwo Jesu.
Aha. Anaitwa Yesu.
Nĩkĩ kũrathiire atĩa?
Kulienda aje?
Maramũragire.
Walimuua.
Marekire atĩa?
Wakamuua.
Na huyu ni Yesu mwenyewe.
Aramũragire.
Mwenyewe.
Aha.
Yes.
Yesu
Mwenyewe.
Mwenyewe.
ukairenge.
Mm.
Yesu
Mwenyewe.
Mwenyewe.
Arĩa mararia ũguo makĩaragia hii nĩ marahĩtirie.
Hapo walikosea sana.
Maandiko inasema wakiwa katikati Yesu akaanza kuwapatia maandiko.
Yes. Yes.
Lakini nyinyi kwani imani yenu iko wapi?
Hamjui. Mm.
Kwani hamkusoma mahali pameandikwa ya kwamba watamuua na siku ya tatu atafufuka?
Aha. Yes. Atafufuka. Aha.
Kwani hamkuamini?
Ehe.
Wakasema hapana, lakini wamemuua.
Ai.
Sikia, walipofika hapa sasa, hawa wamefika kwao.
Yes. Mm. Yes.
Halo, maandiko inasema hey.
Hello.
Yesu kumbe alikuwa anawapima.
Mm. Yes.
Walipofika hapa sasa, wao kwao ndio huku.
Yes. Yes.
Yesu akajifanya ni kwenda anaenda.
Aha.
Rĩu gĩthiĩi wega na Ngai amũrathime.
Endeni kwa amani na Mungu awabariki.
Lakini hawa kwa sababu ndani yao kuna Mungu, walikataa kumwachilia Yesu.
Yes. Yes.
Wakamwambia hapana, hapana, tayari umekuwa rafiki, unaonekana wewe ni mtu mwema, giza inakaribia kuingia, tafadhali tunakusihi kubali kulala kwetu na ukule kwetu.
No. Yes. Yes. Ingia Yes. Oh yes.
Amen.
Sasa Yesu yuko hapa, walimuendea wakamuingiza kwao.
Yes. Aha. Yes.
Na tayari huyo mzee ni nani?
Ni Yesu.
Yes.
Huyo mzee ni nani?
Yesu mwenyewe.
Ni Yesu.
Yesu mwenyewe.
Walipofika Yesu akawaambia sasa, simunisaidie onokorwo nĩ kamũgate kanini.
Yes. Aha.
Niguo.
Saidieni hata na mkate.
Kamũgate kĩ?
Kanini.
Mkate kidogo.
Kanini.
Na rĩrĩa mamũheire rĩ, Jesu ndarĩaga irio atacoketie ngatho, ndahana tawe.
Walipompatia Yesu afanani kama wewe.
Ĩĩ, ndahana tawe we.
Afanani kama wewe. Fanani kama wewe.
Maandiko inasema akachukua mkate akaumega, alafu akawapatia wakule.
Yes, akaumega. Yes. Aha. Amina.
Walipokula macho yao yakafunguka, kasema wao Ngai, kumbe ni yeye.
Ikafunguka. Oh yes. Hey! Hey!
Haleluya, aliyetabiriwa ya kwamba atafufuka.
Hallelujah. Yes, ndio huyu.
Ni ũhoro na ndũrĩ hau.
Neno aliko pale.
Hebu tujaribu kuzoom na tujaribu kutafakari ni baraka ngapi Yesu aliacha katika ile nyumba kwa sababu ya kumpokea, hata kama walimpokea bila kujua ni yeye mwana wa Mungu.
Yes. Aha. Yes. Yes. Hawamjui. Yes. Yes. Oh yes.
Nakio Gĩkũyũ kiugaga wakati mwingine wageni ni kama mto, ageni nĩ rũĩ.
Kikuyu wanasema. Yes. Wageni ni mto unaopita.
Mwishowe Yesu akawabariki, akabariki nyumba yao na akawaambia nendeni mwambie watu wote mwana wa Mungu tayari amefufuka.
Amen. Yes. Amen. Amefufuka. Oh yes.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Muthie muge mwana wa Ngai.
Mwende mkasema mwana wa Mungu
Nĩariũkĩte.
Halo, sikia, kuliandikwa na hata leo kumeandikwa, kutoka Yesu afufuke,
amefufuka. Mm-hmm. Yes. Amen. Amen. Mm-hmm.
kutoka Yesu afufuke.
Yes.
Boma ya kwanza aliingia ni ya wale wanaume.
Yes. Amina.
Katika nyumba ya kwanza alikubali kukula chakula.
Yes. Amina.
Baraka ngapi wale watu waliachiwa?
Oh yes. Oh yes. Nyingi sana.
Thoma maandĩko macio John. Nini ũcoke mwĩre geithagia andũ.
Salimiaga.
Ndũmwĩre geithagia andũ.
Geithagia.
Alafu hebu nikondolee macho. Sema amina.
Amen.
Amina.
Ukairegi uguo muma. Kaiginya haha. Je, unajua hawa wameokoka sana? Ndiposa wanaongea habari ya nani?
Ya Yesu.
Yesu.
Na Yesu hatujui aliwatokea akiwa kamzee kanakaa namna gani. Na kama wangemtukana. Hatutaki kisirani, unatuuliza kuhusu Yesu kwani wewe umjui? Toka hapa kasia. Na kama wangemtukana. Jiani. Kama wangemwambia kwenda mzee unanuka samaki omena. Na kama hawangempa nafasi. Ndĩrarĩria mũndũ.
Naongelesha mtu.
Ndĩrarĩria mũndũ.
Naongelesha mtu.
Na kama wangeingiza kisirani.
Aha.
Wamwambie sasa wewe acha unaharibu muda. Katika wewe nako mathie makiaragia, maana sasa huyu watatu anawasumbua. Maana wao walikuwa wanaongea maneno yao, lakini huyu amekuja kuuliza maswali.
Kuja kuingilia.
Kwani huyo Yesu ni nani? Lakini hawakuchoka, hawakukasirika, wanakubali kucooperate na kujibu maswali.
Yes. Amen.
Amen.
Amina.
Watu wangapi wametumwa kwako na wewe umewatukana, umewajibu vibaya, umewaonyesha dharau, umewanyima nafasi.
Yes. Oh yes. Yes.
Watu wangapi wameondoka na hatima yako?
Yes.
Wangapi wameondoka na baraka zako?
Oh yes.
Nĩgũtongorio nĩ ũrimũ.
Kuongozwa na upumbavu.
Uga amen.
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 Amina.
Thiĩ na mbere kana ndĩkie?
Tuendelee.
Kanitha nĩ ndĩroria thiĩ na mbere kana ndĩkie? Na kama angemtukana. Na yeye ni mwana wa Mungu.
Yes. Amina.
Kama angemwambia ondoe kisirani, tuulizane swali, Yesu angeingia kwao?
Hapana.
Angekula kwao?
Hapana.
Angeketi kwao?
Hapana.
Angewabariki?
Hapana.
Kila wangekipokea ni laana.
Yes. Kabisa.
Tuthie John.
Kitabu ni cha Luka 24 kuanzia 13 inasema, ikawa siku hiyo hiyo wanafunzi wawili wa Yesu walikuwa njiani wakienda kijiji kilichoitwa Emau, yapata maili 7 kutoka Yerusalemu.
Aha. Yes. Aha. Yes. Aha. Aha. Aha.
Aha.
Yes. Mstari wa 14, walikuwa wakizungumza wao kwa wao kuhusu mambo yote yaliyotukia.
Aha.
Walipokuwa
Walipokuwa
wakizungumza
Wakizungumza.
Aha.
na kujadiliana, Yesu mwenyewe akaja akatembea pamoja nao.
Aha.
Mstari wa 16, lakini macho yao yakazuiliwa ili wasimtambue, wasimtambue,
Aha. Lakini macho yao Aha. Ili
Wasimtambue.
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 Wakati mwingine Mungu anaficha baraka zake ili usikimbie kuzitabua.
Aha.
Mungu anaficha malaika wake ili usikimbie
Kweli. Kumtambua.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Au ungefikiriaje kama Gabrieli angetembea kama mwanadamu alafu avae kakoti kama aka, kina Karo angemwachilia? Ndojokerie. Kina Karo, kina Amasi na wengine wagani?
Frida.
Frida. Wangesema wao wanataka Gabrieli.
Gabu.
Yeah, anabamba sasa.
Gabu.
Nasikia hata wakamuita Ngambu. Hello? Yes, wakitaka watu wafichuliwe siri za mbinguni.
Yes.
Wakimuita nani?
Gabu.
Ngambu. Lakini Mungu anaficha malaika wake.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Yes. Maana kina Karo ile maswali wangemuuliza. Ema cioria itari nginya ndwara. Tuthie John.
Luka 24:16 kuendelea.
Aha.
Lakini macho yao yakazuiliwa ili wasimtambue.
Aha.
17, akawauliza, ni mambo gani haya mnayozungumza wakati mnatembea?
Aha. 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 Aha.
Wakasimama, nyuso zao zikionyesha huzuni.
Aha. Aha. Aha.
Mstari wa 18, zikionyesha
Nyuso zao
Kionyesha huzuni.
huzuni.
huzuni. Walikuwa wanaongea kama watu wanaomboleza.
Wanaomboleza. Yes.
Aha.
Mstari wa 18, mmoja wao aliyeitwa Kleopa akamuuliza, je, wewe ndiye peke yako mgeni huku Yerusalemu?
Aha. Sikia, wewe ndiye peke yako mgeni. Nikio ũroria ciũria ihana atĩa?
Ndiposa unauliza maswali kama haya.
To taiguĩte maũndũ marĩa mahanĩkĩte.
Hujasikia yale mambo yaliyofanyika.
Aha.
Yerusalemu ambaye ufahamu mambo yaliyotukia humo siku hizi? 19, akawauliza, Mambo gani?
Aha.
Akamjibu,
Alafu usisahau anapouliza mambo gani, yeye ni nani?
Bwana Yesu.
Ni yeye mwenyewe.
Yeye ni nani?
Bwana Yesu mwenyewe.
Yesu mwenyewe
Yesu mwenyewe.
Wakamjibu, mambo ya Yesu wa Nazareti. Yeye alikuwa nabii mwenye uwezo mkuu katika maneno yake na matendo yake.
Tabothikiririe. Hebu angalia mpaka zile sifa wamefanya nini?
amempa.
Zile sifa wanasema alikuwa nabii, mtu mwenye nguvu.
Yes.
Maneno aliyoongea ni ya kweli. Kwena andũ mataunagira kanua ithĩgĩ.
Kuna watu wasiojua kusema wema.
Halo, ameenda kwa kampuni fulani na pale kwa reception wako watu kama watano.
Hello. Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Kuna watu hiyo kampuni. Yes, angalia hiyo kampuni.
Hey.
Na niulize hivi, hawa watu wanatoaga pesa wapi? Ama ni majini? Sasa sikia anaropokwa kwa watu wengine. Hata wanaongea wakiwa wawili. Acha nikuambie kama unaona kama nitapata nafasi niandikwe.
He.
Anaongea maneno yote. Bahati nzuri na bahati mbaya, huyu mmoja ako hapa ni boss.
Yes. Ni boss.
Maana sio lazima boss awe na suti.
Yes.
Anaropokwa tu, wanaongea. Na wakati mwingine wanaweza wakanena matope. Ndũkanacuke maĩ
Usije
Waikarire ihiga.
waikareire ihiga.
ukiwa umekalia jiwe.
Mwishowe unapata watu wote wametoka. Sasa ni wakati wa moja moja ingia wapi?
Interview
Interview.
Ũru ũrĩa othe mwaririe rĩ.
Yote mlioongea.
Na hata wengine hawajui kuna kamera.
Yes.
Wanaongea. Sema amina.
Amina.
Ona ũngĩ akiugaga ona ingĩra kũu ũrĩa angĩhota kũiya mbeca.
Kiingia huko anaweza iba pesa.
Na mwenye mmoja ako hapa, yeye ni boss.
Mhm.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Je, tuulizane na kama wangepata wakiongea matope.
Mhm. Yes.
Alinaswa.
Aha.
Unajua alikuwa anajifanya nabii. Sasa kwa nini hakujiokoa?
Mm. Mm.
Na vile tumekafuata miaka 2 kajiga. Sasa kama wangepata wakiongea mabaya, wakisema tumekafuata miaka 3 na mwishoe na je kama wangepata wakiongea hiyo?
Kamekufa.
Kumbe tumefuata mtu miaka 3 akitudanganya ni mwana wa Mungu, na mwishoe amewekwa juu ya msalaba na amekufa.
Aha. Amekufa.
Lakini uzuri wanaongea mazuri.
Yes. Mazuri yake.
Nasema nafikiri alikuwa na uwezo, nabii wa kweli, nabii.
Wa kweli.
Hata Yesu mwenyewe anasikia, oh yes, ngoro yake ni araigua kwĩna andũ maramwĩtĩkĩtie hatarĩ na kĩ.
Moyo wake. Kuna watu walikuwa wamemwamini pasipo na mashaka.
Sema amina.
Amen.
Aguoko igũrũ uge Ngai ndũndeithie.
Inua mkono useme, Bwana nisaidie.
Ndue guoko igũrũ uge Ngai ndũndeithie kũmenyerera kanua gakwa.
Bwana Mungu nisaidie kutunza kinywa changu. Kinywa changu.
Kanua gakwa. Aha.
19 kuendelea inasema, yeye alikuwa nabii mwenye uwezo mkuu katika maneno yake na matendo yake mbele za Mungu na mbele za wanadamu wote.
Mwenye uwezo. Aha. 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 Aha.
Ni mstari ni wa 20.
Yes.
Viongozi wa makuhani na viongozi wetu walimtoa ahukumiwe kufa, nao wakamsulubisha.
Aha. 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 Aha.
21.
Aha.
Lakini tulikuwa
Aha. Tulikuwa.
tumemtegemea
Tumemtegemea.
Aha.
kwamba yeye ndiye angelikomboa Israeli.
Aha. Aha.
Zaidi ya hayo, leo ni siku ya tatu
Aha. Leo ni siku ya tatu.
tangu mambo haya yatokee.
Aha. Aha.
22.
Yes.
Isitoshe, baadhi ya wanawake katika kundi letu wametushtusha, walikwenda kaburini alfajiri.
Aha. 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 Walikwenda kaburini. Aha.
23.
Yes.
Lakini hawakukuta mwili wake.
Lakini aha.
Walirudi wakasema wameona maono ya malaika ambao waliwaambia kwamba Yesu yu hai.
Aha. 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 Aha.
Mstari wa 24.
Aha.
Kisha baadhi ya wenzetu walikwenda kaburini, walikuta kama vile wale wanawake waliokuwa wamesema, lakini yeye hawakumuona.
Aha. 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 Aha.
Mstari wa 25.
Yes.
Yesu akawaambia, nyinyi ni wajinga kiasi gani, nanyi ni wazito.
Aha. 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 Nataka tuende pole pole. Hawa ni wanaume wawili.
Yes.
Na tayari kuna neno liko na uzito wameambiwa.
Yes.
Sijui kama unapima capacity ya hilo neno ya kwamba nyinyi ni wajinga.
Ni wajinga.
Na hawakukasirika. Hawakufanya nini?
Hawakukasirika.
Na kuna mahali sitaki usahau. Hii yote ilikuwa ni mtego. Hii yote ni mtihani. Hata Yesu akiwaambia nyinyi ni wajinga, najua shetani aliwaguza kwa moyo.
Kawaambia mnatukana waje wajinga na mgeni. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu wakapita kwenye huo mtihani.
Yes. Amina.
Mwingine akila kukasirika anaambiwa na mwenzako, hapana.
Tuliza.
Wacha tukubali sisi ni wajinga. Sisi ni wajinga. Aha.
Mstari wa 25.
Aha.
Yesu akawaambia, nyinyi ni wajinga kiasi gani, nanyi ni wazito mioyoni mwenu kuamini mambo yote yaliyonenwa na manabii.
Aha. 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 Aha.
Mstari wa 26.
Yes.
Je, haikumpasa Kristo kuteswa kwa njia hiyo?
Aha. Sikia, na tayari yeye
Ndiye Kristo.
Ndiye
Ndiye Kristo.
ndiye Kristo.
Kristo.
Alafu anawaambia nini? Rudia hapo.
Je, haikumpasa Kristo kuteswa kwa njia hiyo na kisha aingie katika utukufu wake?
Aha.
Mstari wa 27. Naye akianzia na sheria ya Musa na manabii wote, akawafafanulia jinsi maandiko yalivyosema kumuhusu yeye. 28. Nao walipokaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, Yesu akawa kama anaendelea mbele.
Hapo nataka tuelewe vizuri. Akafanya nini?
Yesu, na inasema 28.
Aha.
Nao walipokaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, Yesu akawa kama
Aha. Aha. Yesu akawa kama hivyo, sio kwenda alikuwa naenda, alikuwa kama anawajaribu.
anaendelea mbele.
Takorora ũcio ũngĩ maitho mwĩre tarora ũtũraga ũgũaga. Ndũmwĩre na thauti njega, mwĩre rore ũtũraga ũgũaga. Ayaya, sijui hapa kama kuna kitu naelewa. Yesu alijifanya kama anakwenda, lakini ukweli hata yeye alikuwa anaona kuna giza.
Yes. Aha.
Sema amina.
Amen.
Halo, ni wale watu wa nyumbani, mtu anapata ya kwamba ni wakati kunatengenezwa chai, akerwo na nĩ ũngĩeterera ũnyue gĩkombe, aca niona nĩ hĩndĩ ndarĩa.
Nimekunywa, nimekula.
Na ukweli ũngĩmũrora iromo,
Kimtazama kinywa chake,
mũndũ ũcio arĩga kĩndũ Thursday,
haja kula, ako na njaa.
lakini anakataa, anasema ya kwamba aca tũtigweterera tondũ ona mathaa magĩthire ningĩ twakorwo twarĩa.
Hatutangojea. Tumekuwa tumekula tu.
No andũ arĩa ogĩ na atumia arĩa ogĩ maringagĩrĩria mũgeni ũcio, wanamwambia aca we, tarehe gĩkombe kĩu waithĩra.
Lakini watu wenye mama wanalazimisha ule. Hapana. Hebu leta kikombe.
Mimi siamini mgeni anaweza kuja kwangu na atoke.
Toka. Na atoke hivyo. Hivyo hivyo.
Aringagĩrĩrio.
Analazimishwa.
Okorwo nĩ gĩtheri akerwo rũma ngundi, rũma, rũma, rũma ũgĩthiaga, ahakikishe ameonja.
Kula kidogo. Kula ukienda tu ameonja kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Maana anaweza akaondoka akifika hapo nje agogesha miguu naguo mũciĩ ũcio ũnyitwo nĩ kĩ?
Chini.
Ni kirumi.
Patwe na laana.
Aha.
Inasema pale 28, nao walipokaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, Yesu akawa kama anaendelea mbele.
Aha. Aha.
29, lakini wao wakamsihi sana akae nao.
Aha. Wakafanya nini?
Wakamsihi
Si
Wakamsihi sana
sana.
sana.
Aha.
akae nao wakisema, kaa hapa nasi kwa maana sisi, sorry, nasema kaa hapa nasi kwa maana sasa ni jioni na usiku unaingia.
Unaingia.
Basi akaingia ndani kukaa nao.
Hawa ni watu wako na utu na wako na ungu ndani yao.
Ndani yao, yes.
Aha.
Mstari wa 30, alipokuwa mezani pamoja nao, akachukua mkate, akashukuru, akaumega, akaanza kuwagawia. 31, ndipo macho yao yakafumbuliwa.
Aha. Oh yes, hallelujah.
Amina.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amen.
Amina.
Sema amina nzuri.
Amina.
Amina.
Si leo ninakuombea.
Yes.
Ikiwa kuna mwanadamu
Amina.
Yes.
aling'oa macho yako, si ibada ya leo
Yes.
Amina.
Amina.
urejeshewe macho yako.
Amen.
Amen.
Ikiwa kuna mchawi aling'oa macho yako, inua mikono, sema Bwana.
Amina.
Sema kwa sauti, sema Bwana. Sema Bwana.
Bwana.
Ikiwa kuna mwanadamu
Ikiwa kuna mwanadamu
Ikiwa kuna mwanadamu aling'oa
aling'oa macho yako
aling'oa macho yangu
macho yako
leo, leo, leo nirejeshewe.
leo, nirejeshewe.
rejeshewe.
In the name of Jesus.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Ibada ya leo
Yes.
Amina.
naomba urudishiwe macho.
Amina.
Amen.
Ibada ya leo rudishiwe macho.
Amina.
Amina.
Soma rĩngĩ hau.
Inasema mstari wa 30, alipokuwa mezani pamoja nao, akachukua mkate, akashukuru, akaumega, akaanza kuwagawia.
Aha. Yes. Aha.
31 inasema, ndipo macho yao yakafumbuliwa.
Aha. Yes.
Macho yao,
Yakafunguliwa.
Yakafunguliwa.
macho yao.
Yakafunguliwa.
Yakafunguliwa.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kuna watu bado hawajafanikiwa, maana macho yao iling'olewa na adui,
Yes. Yes.
Amina.
lakini leo nasema leo,
Amina. Oh yes.
Amina.
Ũngĩrĩ kũnene mũno.
Ungekuwa mbali sana.
Ungekuwa mbali sana.
Ndũmwĩre ũngĩrĩ kũnene mũno.
Ungekuwa mbali sana.
Ungekuwa mbali sana.
No nĩ makuire maitho.
Walibeba macho.
Lakini waling'oa macho.
Hey,
Halo.
Hey!
hey.
Hey!
Jesus.
Hebu rudia tena.
Inasema mstari wa 30.
Na kuna kitu sitaki usahau, hebu nitazame.
Yes.
Leo tumesema Mungu anatupa another chance.
Aha. Kweli.
Sema amina.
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 Kuna maandiko inasema macho
Aha.
Yes.
ya mtu amudharaui
Oh yes.
Yes.
mama yake na baba yake,
Yes.
Amina.
Yes.
kunguru wa bondeni wataling'oa jicho lake
Aha.
Yes.
Kweli.
na vifaranga wake
Yes.
Eh.
Watalila.
watalikula.
Oh yes.
Ikiwa kuna jambo lilitokea
Yes.
Amina.
macho yake yakang'olewa,
Yes.
Eh.
leo natoa unabii, urejeshewe macho yako,
Amen. Oh yes.
Amina.
urejeshewe macho yako.
Amina.
Amina.
E kanisa la Bwana, urejeshewe.
Yes. Oh, yes.
Amina.
Ngai rĩu aya nĩmakũranaga mahinda. Uga amen.
Amina.
Hebu nitazame. Maandiko inasema macho yao ikafunguka.
Yes.
Ilikuwa imefungwa. Wakitembea
Yeah. Aha.
hawakuwa na macho.
Walikuwa na
Walikuwa na macho.
Hapo ndio nataka uelewe. Wakati nasema urejeshewe macho yako, sio kumaanisha wewe ni kipofu.
Alo. Hapana.
Sema amina.
Amina.
Bali kuna imani yako ilipotea.
Eh.
Sema amina.
Amina.
Kuna maono yako waling'oa.
Yes.
Eh.
Lakini leo ni leo.
Amina.
Ikiwa kuna wachawi, ikiwa kuna waganga,
Amina.
Amina.
walitembea usiku wakang'oa macho yako,
Yes.
Amina.
rejeshewa.
Amina. Oh, yes.
Amina.
Hey, sikia. Sema amina.
Amina.
Jana iko mama alinipigia na najua ananitazama hapa kutoka na huku kwa Maasai.
Oh, yes. Aha.
Na Mungu ambariki sana.
Amina.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Huyo dada anatutazama.
Yes.
Anatutazama kila Sunday.
Amina. Yes.
Na naaminike na fungu la 10 na hatujawahi onana.
Amina.
Jana tukiongea akaniambia kuhusu mwanamke mmoja aliolewa kwao na akawa mchawi.
Yes. Yes. Yes.
Yeye anatumia njia ya kumaliza watu wa familia.
Eh. Yes.
Akaniambia brother ya mume wake alikopwa shilingi 500 na huyo mwanamke, na kabla hajakopwa alikuwa mtu anajifanyia kazi,
Aha. Eh. Yes. Eh.
Oh yes.
Yes.
alikuwa mtu anakomboa mashamba
Eh.
Eh.
na analima.
Kweli.
Alipopeana shilingi 500,
Yes.
Aha.
baada ya mwezi mmoja akaingia kwa ulevi.
Aha. Eh.
Alikunywa pombe, ile pombe ya kujisahau.
Yes. Yes.
Baada ya miezi kadhaa yule mwanaume akakufa.
Yes. Yes.
Ni jambo gani lilifanyika?
Eh.
Ni macho yake iling'olewa.
Eh.
Kweli.
Sema amina.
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 Nabii Samueli anatabiri, ikiwa kuna mwanadamu
Yes. Amina.
Amina.
alikusalimia na mkono, oh yes.
Yes. Oh, yes.
Sema amina.
Amina.
Sijui kama hii utaielewa.
Yes.
Ikiwa kuna mtu alitumia
Amina.
Aha.
uwezo wake wa kiganga,
Yes.
Eh.
sema amina,
Amen.
Amina.
ulimwambia akuanulie nguo,
Oh yes.
Yes.
maana kuna nyesha,
Yes.
Eh.
lakini akaficha nguo moja
Yes.
Kweli.
akaifanya mambo.
Eh.
Eh.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Watu warejeshewe macho, watu
Amina.
Macho.
warejeshewe macho,
Amina.
Irejeshe.
watu warejeshewe.
Amen.
Irejeshe.
Oh, yes.
Oh yes.
Oh yes.
Amen.
Kama macho yako iliibiwa usiku,
Yes.
Amina.
leo utakapolala
Amina.
Eh.
na amuru operation ya bingu.
Amina.
Oh yes.
Oh, yes.
Oh yes.
Oh yes.
Amen.
Amina.
Oh yes.
Amen.
Tumesema kung'olewa macho tigo thiĩ ũkĩhũraga ithaka.
Yes.
Hapana.
Amen.
Unaweza kuwa unaona
Aha.
Yes.
lakini hauoni opportunity.
Amen. Yes.
Mtu macho yake iking'olewa,
Eh.
Eh.
miaka inasonga
Eh.
Kweli.
na bado haoi,
Eh.
Oh yes.
maana haoni.
Yes.
Aha.
Mtu wa kuoa
Eh.
Eh.
haoni miaka
Eh.
Kweli.
inasonga,
Oh, yes.
Oh yes.
anapaswa kuwa na
Yes.
Eh.
kampuni zake, lakini macho
Kweli.
Ilivyolewa.
Hayaoni.
ilibebwa na nti yake.
Yes.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Wacha nisimame hapa kama vile Jehova
Yes.
Amina.
Amina.
aishivyo milele.
Amen.
Eh.
Ikiwa kuna mwanadamu
Yes.
Amina.
aling'oa macho yako, natoa unabii, macho yako yakurudie.
Amina. Amina. Amina.
Nasema macho.
Amen. Oh, yes.
Ewe Mungu uliyenituma,
Amina.
Amina.
watu wote wanaonisikiliza,
Oh, yes.
Oh yes.
Na wanaonipata vizuri
Amina.
Amina.
na wanasema amina.
Amen.
Amina.
Wakati umefika.
Oh yes.
Amina.
Kila macho yaliyong'olewa na kunguru,
Amina.
Yes.
my Lord,
Oh yes.
Amina.
kila macho yaliyong'olewa
Eh.
Yes.
na babu yao, kila macho yaliyong'olewa
Amen. Oh yes.
Amina.
na manabii wale bandia,
Eh.
Yes.
wakati umefika.
Oh yes.
Amina.
Na kila mmoja
Amina.
Yes.
anaposema amina,
Amina.
Amina.
macho yake,
Yes.
Amen.
nabii alitabiri,
Amina.
Amina.
nyama zikarudi, mifupa ikarudi.
Amen. Amen.
Anavyosema amina, macho, macho,
Yes.
Oh yes.
macho, macho,
Oh yes.
Amina.
macho yarudi.
Amen.
Amina.
Amina. Amina.
Inua mikono, sema nirejeshewe macho yako.
Nirejeshewe macho yangu.
Rejeshewe macho yangu.
Sema nataka macho yangu,
Nataka macho yangu.
Nataka macho yangu.
nataka macho yangu.
Nataka macho yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Nataka macho yangu.
Sema amina.
Amina.
Halo, maandiko inasema,
Hello. Yes.
nataka uone wale watu wameng'olewa macho.
Aha.
Katika macho ya mwili wanaona kamzee kutega samaki.
Yes.
Kweli.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Halo, wanaona kamzee kamechanganyikiwa, lakini kumbe baraka, neema yao,
Hello. Yes. Aha. Yes.
Oh yes.
Amina.
kibali chao,
Amina.
Yes.
ushindi wao,
Yes.
Eh.
uponyaji wao
Oh yes.
Amina.
haukukuwa bali.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu yuko
Aha.
Yes.
na zaidi ya 100,000.
Aha.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Bado zinatumiwa na bank,
Kweli.
Amina.
lakini kwa sababu ameng'olewa macho hafikirii kuweka biashara.
Oh yes.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Kuna nguvu nataka ishuke kwako.
Yes.
Eh.
Nasema macho,
Amen.
Macho.
wachawi muachilie macho,
Oh yes.
Amina.
waganga muachilie macho.
Amina.
Nasema macho, nasema macho.
Macho.
Amina.
Macho.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Oh yes.
Rudishiwa macho yako,
Amina.
Amina.
rudishiwa macho yako,
Amen.
Amina.
na usije ukasahau. Maandiko inasema macho ya mwanadamu, maitho ma mundu nĩmo tawa wake.
Yes. Macho ya mwanadamu ndio taa yake.
Maitho ma mundu nĩmo tawa.
Macho ya mwanadamu ndio taa yake.
Kuna mahali pananifurahisha.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Yesu alipo umega ule mkate, alipowapatia,
Yes. Mm-hmm. Wakafunguka macho.
alafu kwani haujui neno linafananishwa na mkate?
Oh yes. Aha. Yes.
Yeyote analipokea hili neno, sema amina.
Amina. Amina.
Oh yes.
Na nikubalishe nitangaze,
Oh yes.
Amen.
sema amina.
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 Hakuna mzimu, hakuna msukule,
Yes.
Oh yes.
Oh yes.
hakuna muganga,
Amina.
Jesus.
hakuna mchawi atapata amani
Eh.
Oh yes.
Yes.
akiwa na macho yako.
Amina.
Oh yes.
Nikubalishe nirudie, waliong'oa
Amen.
Oh yes.
Warejeshe.
macho ya watoto wako wanarudisha
Waachilia.
Oh yes.
Amina.
by fire, wanarudisha macho ya biashara, macho ya maendeleo.
By fire. By fire. Amina.
Haleluya!
Amen.
Macho yanarudi,
Wacha.
Amina.
macho yanarudi,
Amina.
Arudi.
macho yanarudi,
Amina.
Arudi.
macho yanarudi
Name of Jesus.
Arudi.
kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Wewe unafikiria ni kwa nini mtoto wako hakuna kitu anaelewa? Maana walibeba macho. Sema amina.
Amina.
Amen.
Si unikubalisha kwa imani
Aha.
Yes.
na nguvu iliyo ndani yangu.
Oh yes.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Amina.
Yeyote, hata kama ni nani,
Aha.
Yes.
hata kama ni mshirika yuko hapa
Yes.
Eh.
na yuko na macho ya kwako,
Amina.
Yes.
aiachilie
Oh yes.
Aiachilie.
right now, aiachilie
Achilia.
Amina.
Achilia.
right now, aachilie,
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Achilia.
piga kelele.
Amen.
Salimia watu watano, waambie pokea macho yako.
Pokea macho ya kwako.
Pokea macho yako.
Nasema watu watano,
Pokea macho ya kwako.
Pokea macho yako.
watu watano jameni,
Pokea macho yako.
Eh.
watu watano,
Pokea macho ya kwako.
Pokea macho yako.
waambie pokea,
Pokea macho ya
Pokea.
pokea,
kwako.
Pokea macho ya kwako.
pokea, pokea macho yako.
Amen.
Oh yes.
John, umefika wapi?
Mstari ni wa 31.
Hebu soma pale mstari wa 27 Kikuyu, tuanzie 27.
Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Luka mũrango 24 mũhari wa 27. Jesũ akĩmatarĩria ũhoro wothe ũrĩa warĩtio maandĩko-inĩ ũmũkoniĩ, ambĩrĩirie na maandĩko ma Musa na ma anabii othe.
Aha.
28. Na makuhĩrĩria itũũra rĩrĩa maathiaga, Jesũ agĩĩtua taarĩ kũhĩtũka arahĩtũka. 29. Nao makĩmũringĩrĩria na hinya makĩmwĩra atĩrĩ, "Rarĩrĩra gũkũ na ithuĩ, nĩ kũratuka na gũkirie kũgĩa nduma." Nĩ ũndũ ũcio agĩtonya aikaranie nao. 30. Rĩrĩa aikarire metha-inĩ hamwe nao, akĩoya mũgate, agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga, akĩmahe. Hĩndĩ ĩyo makĩhingũka maitho, makĩmũmenya, nake akĩbuĩria.
Amba ũkinyie hau. Mahingũka maitho
Walipofunguka macho
makĩmũmenya.
wakamjua.
Ndahoya Ngai akũcokerie maitho maku ũmũthĩ.
Naomba Mungu akurejeshe macho yako siku ya leo.
Ndahoya arĩa makuire maitho macokie.
Waliobeba macho warejeshe.
Sema amina.
Amen.
Alafu maandiko inasema walipofunguka macho wakamtambua, wakamjua.
Yes. Amen. Oh yes.
Kuna uwezekano sasa ndũrĩ wahota gwĩtaũkwo we wĩũ.
Amen. Haujajielewa wewe ni nani.
Halo.
Amen.
Na tukasema Ngai nĩaratũtũmĩra andũ, no rĩmwe nĩ twagaga kũmakũrana.
Yes. Mungu anatutumia watu, lakini wakati mwingine twakosa kuwafahamu.
No rĩu tondũ nĩwacokerio maitho, rĩu nĩ ũkũmakũrana.
Lakini kwa kuwa umerejeshewa macho, sasa utawafahamu.
Tondũ nĩwacokerio maitho,
Kwa kuwa umerejeshewa macho.
na wale hawajui, macho ni maono.
Yes. Aha.
Macho ni maono.
Ni maono. Yes.
Na kazi ya macho ni kuona.
Oh yes.
Ikiwa kuna mtu alikuja kwa biashara yako akachukua macho, sema amina, ili watu wanakupita hapo na kile unauza wanaenda kuitafuta bali.
Yes. Aha. Amina. Yes.
Sema amen. Ndahoya nginya maitho ma wĩra waku
Naomba hata macho ya kazi ya kwako Mungu
Ngai amahingũre.
Amen.
ayafungue.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Na tondũ Ngai nĩegũgũtũmĩra andũ ega,
Kwa kuwa Mungu atakutumia watu wema.
wĩrute kũhũthĩra kanua wega.
Sasa jifunze kutumia kinywa vizuri.
Sema amen.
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 Paulo anyitirwo
Paulo alikamatwa,
agĩtwarwo igoti-inĩ,
kapelekwa kotini.
na rĩrĩa acirithagio rĩ,
Wakati alikuwa anahukumiwa.
wale watu wanajua igoti-inĩ rĩ,
Yes. Katika koti.
kuna watu wanakubalishwa waketi pande ile wasikize mashtaka yako kana kĩrĩa ũtuĩrĩirwo.
Yes. Ama kile ambacho unahukumiwa.
Kamzee kamoja kakawa kameketi pande ile kasikize kesi ya nani?
Aha. Ya Paulo.
Halo. Alafu mwishowe kuna mahali hakakuelewa, akiuria ate wauga atia?
Yes. Kauliza wasemaje?
Paulo nake na ile kiberebere yake
Paulo naye katika kusema.
akakatukana. Omba Mungu sana.
Yes.
Akafanya nini?
Kamtukana.
Alipomtukana watu wote wakamtazama, akamuuliza, unatukana kuhani mkuu?
Yes. Aha. Aha.
Akasema, oh, sorry, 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 sikujua.
Aha.
Watu wengi wako hivyo. Anaomba msamaha kwa sababu amesikia ni kuhani mkubwa.
Yes. Mkuu.
Sasa anampa heshima kwa sababu amesikia ni nani.
Kwa ajili ya ukuu. Yes. Yes.
Lakini bereni alimdharau. Na labda yule mtu alitumwa na Mungu asikize kesi yake, aseme okay, nimesikiza na asamehewe na aachiliwe.
Yes. Yes.
Lakini kwa sababu ya kiberebere hatujui alifungwa miaka ngapi.
Aha.
Ĩra Ngai agũteithie
Ambia Mungu akusaidie kutumia kinywa chako.
kũhũthĩra rũrĩmĩ rwaku. Mũndũ ũrathoma kĩndũ ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ,
Mtu anayesoma kitu katika ibada ya siku ya leo,
ibuku nĩ rĩa Mathayo.
kitabu ni cha Mathayo.
Ona nĩ tũrũge twambĩrĩrie harĩa na Matendo ya Mitume 23 kuanzia mstari wa 4.
Inasema, wale watu waliokuwa wamesimama karibu na Paulo wakamwambia, je, wewe wadhubutu kumtukana kuhani mkuu wa Mungu? Mstari wa 5, Paulo akajibu, ndugu zangu, sikujua kwamba yeye alikuwa kuhani mkuu.
Siku
Sikujua.
Kujua.
ndiposa kuna kitu nilikuambia. Utakapoona mtu ambao hakukutambua wakati ulikuwa chini, hata ukiinuliwa akuite auntie, hiyo ni heshima bure. Huyo mchawi. Utakapoona mtu hakukutambua ulipokuwa na maisha ya chini, lakini ukiinuliwa na kutafuta karibu akupigie magoti, mchawi huyo, muogope sana.
Yes. Ashindwe.
Utakapoona mtu anakudharau kwa sababu hajui.
Yes.
Halo, mtu bereni aliongea kitu kibaya, mwisho ambiwa, hey, we unajua huyo ni askofu, anasema sorry, oh my man of God, sorry.
Hello.
Hakuna heshima.
Hakuna kujifanya kabisa.
Hiyo ni badia. Badia. Aha.
Wale watu waliokuwa wamesimama karibu na Paulo wakamwambia, je, wewe wadhubutu
Wadhubutu.
kumtukana kuhani mkuu wa Mungu? Mstari wa 5, Paulo akajibu, ndugu zangu, sikujua jua.
Ndugu zangu, siku sasa kwa nini asimpe heshima hata kama hamtambui? Kwa nini hakumheshimu hata kama hajui ni mtu wa dhambi gani?
Yes.
Wakati mwingine tumefukuza malaika wa Mungu.
Yes.
Mtu anakuja kwako anakuomba maji, unadhania Kayole mzima ni kwako tu kuko na maji.
Bana.
Mtu tu anakuja kukuulizia njia, alafu hata anakuja na heshima anakuita mami. Na wewe unamuuliza, wewe nakaa nimekuzaa. Kisirani. Malaika wa Mungu anaondoka ili neno litimie. Wengi wamekaa na malaika wa Mungu pasipo na kujua.
Yes. Bila kujua.
Tothie John.
Mstari wa 5, Paulo akajibu, ndugu zangu, sikujua kwamba yeye alikuwa kuhani mkuu.
Geithĩria andũ erĩ mera unagĩra kanua ithĩgĩ.
Tunza kinywa chako.
Ndũtigĩre nĩ wamũgeithia mwĩra unagĩra kanua ithĩgĩ.
Tunza kinywa chako.
Leo uko hapa umeokoka vizuri. No korwo na kũu nja wĩgere. Unajua sasa huko hata umevaa trouser. Eh? Gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. Sunday wĩ Mother Teresa. Kuhonoka.
Kuokoka.
Dada wa Sayuni. Na kũu nja
Na kule nje
no gũka kanitha-inĩ.
hapa kanisani
Ona no wĩrwo mũkanirie na Gabrieli.
unaweza ambiwa kwamba mlikuja na Gabrieli.
Acokera mũromo-inĩ.
Karejea pale mlango.
Rĩkia John.
Mstari wa 5 inasema, Paulo akajibu, ndugu zangu, sikujua kwamba yeye alikuwa kuhani mkuu, kwa maana imeandikwa, usimnene mabaya kiongozi wa watu wako. Mstari wa 6, maana
Ati maana
Kiongozi wa watu wako
imeandikwa,
sasa hata ameanza kutoa maandiko. Hiyo ni mstari ya Biblia. Ati sorry sikujua. Maana hata kumeandikwa usifanye nini?
usimnene mabaya kiongozi wa watu wako.
Dunia bia kuhuja. Sasa akiongea vibaya, kwani hakuwa mchungaji?
hakuwa anajua.
Hakuwa anajua hiyo maandiko, akijibu vibaya. Turathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Na kuna kitu sitaki tusahau.
Yes.
Yesu alikuwa anawajaribu wale wanaume wawili.
Oh yes.
Ndiposa maandiko imesema vizuri ati na Yesu agĩtua nĩ gũthiĩ kama wangeanguka kwenye mtihani.
Na Yesu akajifanya ni Yes.
Kama
Aha.
ibada ya leo niliambia watu Sunday ya leo mtu akikuja niletee 1000.
Yes.
Na kuna watu namba kubwa sana hawakukuja.
Aha.
Na kuna mtu palikuwa pameandikwa hapo ndio maisha yake itakombolewa atakapo
Yes.
Aminika.
timiza lile neno la kiunabii.
Yes.
Na hii mwaka sijaitiza watu pesa.
Yes.
Na sio kumaanisha Mungu ni masikini anahitaji mchango.
Aha.
Labda Mungu alitaka kujaribu na kupima mioyo ya watu wengi.
Yes.
Kuna mtu yuko nayo.
Yes.
Na wakati sasa ananitazama hapa na kenyoni na githomo gĩreka atia?
Tena nione vile ibada inaendelea.
Kĩrathiĩ na mbere.
Kwa sababu ya 1000 hii, 1000 hapo hata itosi painkiller za wiki, na ako nayo.
Kakosa.
Na kwa sababu ya unafiki hakukuja kwa sababu ya elfu
Yes.
Moja.
na labda kumeandikwa hapo ndio atakonektiwa na baraka yake.
Yes.
Laiti angekuja na 100 na aseme huyo Mungu aliitisha 1000, mimi ahete igana rĩrĩ tu.
Yes. Amen.
Na tondu aroraga ngoro rĩ, nĩoĩ Ngai nĩathũire ngoro iria ciũhinga.
Amenipa ili mia. Anatazama ndani ya moyo. Anajua. Mungu anachukia mioyo iliyo na unafiki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa tayari amepita kwa mtihani ama ameanguka.
Ameanguka.
Sasa Wednesday
Yes.
utampata hapa kwa huduma.
Aha.
Na ile shida ya maelfu ya pesa ikiondolewa na 1000, alifeli kwenye mtihani.
Yes.
Alifeli kwenye mtihani.
Kwenye mtihani.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amina.
Tubarikiwe na Mungu.
Shida ya watu wengi mahana Paulo. Ah, sorry, sorry, sorry. Ah, ndikũmenyaga.
Sorry, sikuwa najua.
Ah, ona gũkĩandĩkĩtwo ndũkanarĩrie mũnene waku ũru.
Yes.
Niona wanyona haha ngoragwo ndĩ mũhonoku.
Ukiniona hapa mimi huwa nimeokoka.
No kũhiũkĩrwo ndaria ũru.
Niko ni hasira nikaongea vibaya.
Wewe unafikiria kwa watu wakisema, kwani unathubutu kumtukana? Ũreciria mũndũ ũcio amwĩtĩte cĩrĩ?
Unadhani amemuita sili?
Githĩ ti kiugo kĩna hinya kĩna kĩ?
Si ni neno lina uzani wake.
Unathubutu kumtukana kuhani? Sasa angalia, tunaona yeye mwenyewe akisema, oh, sorry, sorry, sorry. Ukiui.
Unajua
Ni ona tangiaragia, ona tanjaragia mũno.
hata siongeagi sana.
Tiga nĩ gakoma geka atĩa?
Ni shetani ame.
Andũ aingĩ matũrĩtwo na mũtũrĩre wa merirwa.
Watu wengi wameishi katika maisha ya majuto.
Posa anasema nilikuja kwenyu nikiwa nimerarukiwa na hata mavazi ya kuvaa hamukunipa.
Yes.
Nilikuja kwenyu nikawaomba maji na hata kunionjesha.
Yes.
Na wakati nilikuwa nimekamatwa nikawekwa ndani ya wapi?
Yes. Ya
Gereza.
Ya gereza.
gereza.
Sikuona mtu akuniangalia.
Oh yes.
Nilipita kwenyu nikiwa masikini na hakuna alinionea huruma.
Yes. Aliyenikaribisha.
Tuthie Gikuyu.
Ciĩko cia Atũmwo 23 mũhari-inĩ wa 4.
Tũraria ũhoro wa rĩrĩ ili watu wasisahau.
Tunaongea kuhusu.
Tũraria ũhoro wa mũgeni, mtu ambao hamjawahi patana.
Yes.
Tuulizane swali. Paulo nĩacemanĩtie na mũndũ ũyũ rĩngĩ?
Hapana.
Paulo alikutana na mtu tena.
Na sasa nĩ atĩa eka rĩu?
Sasa ni nini amelifanya?
Wamewahi patana tena?
Hapana.
Hapana.
Maandiko imesema ni kuhani,
Mkuu.
Mkuu.
lakini wakati huo hakuingia na mavazi ya kutisha, aliingia tu kama buroka.
Yes.
Kuna kitu Mungu alikuwa anakitaka.
Yes.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amina.
Amina.
Ngeithĩria andũ arĩa mere ndũkae kũgwa rĩngĩ.
Usije ukaanguka tena.
Mwĩre ndakũhoera Ngai
Usianguke mara tena.
Na kuombea Mungu
Nimekuombea Mungu usianguke
ndũkae kũgwa rĩngĩ.
usianguke tena.
tena.
Tũthiĩ Gĩkũyũ.
Ciĩko cia Atũmwo 23 mũhari-inĩ wa 4. Nao andũ arĩa marũgamĩte hakuhĩ na Paũlũ makĩmũũria atĩrĩ, anga nĩũkũũmĩrĩria kũruma mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene?
Aha.
Aha.
Mũhari wa 5.
Aha.
Nake Paũlũ akĩmacokeria atĩrĩ, ariũ a baba,
Yes.
Taigui, taigui, rĩu nĩahonoka.
Sasa ameokoka.
Aya, rĩu nĩ wa matu-inĩ. Ariũ.
Ah, Baba.
Ariũ a baba. Aha.
ariũ a baba, ndikũmenyete atĩ ũcio nĩwe mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, nĩgũkorwo nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ,
Aha. Aha.
ndũkanaarie ũũru igũrũ rĩa mũnene wa andũ anyu.
Aha. Kinyia hau. Uga amen.
Amina.
Sema amen.
Na kuna watu Mungu amejificha ndani yao.
Oh yes.
Aya Ngai. Kuna watu Mungu amejificha. Na kuna manabii kisirani kama Elia. Kama Elia.
Elia.
Mfalme alituma askari 500 wakakwenda na kisirani.
Yes.
Wa mtu wa Mungu, shuka. Akasema okay. Okay. Ikiwa mimi ni nabii wa Mungu, moto
Mtumishi wa Mungu. Ushuke.
ulishuka na ukawaramba. Kuna watu moto.
Yes.
Na tuko na wao tu huku katikati. Utapatana na yeye hapo tu akinunua sukuma. Alafu hao watu ni wanyenyekevu sana, hata ukimkanyaga ni yeye kwanza atakuambia sorry. Na wewe kwa kutokujielewa utaanza kuropokwa. Message yangu ya mwisho, wale watu napaswa kuwaogopa sana ni wale watu wa maisha ya chini.
Yes. Amen.
Huyo mtu achana na yeye. Huyu anaonekana masikini wa mwisho.
Yes.
Punguza dharau. Ni wengine Mungu anajificha ndani ya umasikini wao.
Kabisa.
Huyu anaonekana mnyonge.
Yes.
Huyo naona amerarukiwa kiwango hajielewi.
Yes.
Ngai nĩehithaga thĩinĩ wao.
Mungu hujificha ndani yao.
Sasa na wewe na suti yako na makeup yako unajikanyaga.
Aha.
Huyo mtu kwa sababu tu ni masikini, ukimwona tu akipita unaropokwa. Watu kama hao ukiwaona alafu ukose karai, jua Watu kama hao ukiwaona alafu kuku ipotee, jua. Sema amina. Ũgwĩtĩkĩrania nani na maandĩko? Tuthome maandĩko ma mwisho.
Utakubaliana nami kupitia maandiko ya mwisho.
Kitabu ya Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 26.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 1:26 inasema, ndugu zangu, kumbukeni mlivyokuwa mlipoitwa kwa kipimo cha kibinadamu. Si wengi wenu mliokuwa na hekima, si wengi mliokuwa na ushawishi, si wengi mliozaliwa katika jamaa zenye vyeo. Mstari wa 27, lakini Mungu alivichagua vitu vipumbavu vya ulimwengu ili awaibishe
Yes. Ili ili ili
Awaibishe, awaibishe
wenye hekima.
wenye
Hekima.
hekima.
Mungu alivichagua vitu dhaifu vya
Sikia, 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 Mungu alifanya nini?
Alivichagua,
alivichagua vitu dhaifu, alivichagua
Alifanya nini?
alivichagua
Vitu gani?
dhaifu vya ulimwengu ili awaibishe wenye nguvu.
dhaifu,
Huyo unaona mjinga, huyo unaona mkupafu, huyo unaona amechelewa, huyo unamuita analog, bado haijaingia digital. Huyo unaona hana akili, usicheze. Aha.
Mstari wa 27, lakini Mungu alivichagua vitu vipumbavu vya ulimwengu ili awaibishe wenye hekima. Mungu alivichagua vitu dhaifu vya ulimwengu ili awaibishe wenye nguvu. Mstari wa 28, alivichagua vitu vya chini na vya chini na vilivyodharauliwa
Vitu vilivyo vilivyo.
dharauliwa, dharauliwa.
vya dunia hii, vitu ambavyo haviko, ili avitambilishe vile vilivyoko.
Kinya hau, sio watu wote utawaona wamekiwa wamebebwa na bajaji tukutuku pale Mwihoko Githurai, unafikiria hana gari.
Tu.
Sio mtu yote utapatana na yeye kwa Super Metro akipanga laini kwa sababu ni masikini.
Yes.
Wengine wameacha ma V8 yao, wameacha magari ya gharama.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sio mtu yote anapanga laini akinunua mafuta ya salad ya kupima.
Yes.
Ati ambao ni masikini hawezi akafodi kununua ya lita 5. Wewe. Na sasa watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Yes.
Haya, unajua ni kama ni wakati nimeanzia.
Aha.
Ndikuhete horo nĩngũkũhe.
Sijakupa habari, nitakupasha.
Wahorera ũguo.
We tulia.
Ati kwa sababu umeinuka kidogo tu.
Yes.
Kidogo tu, kidogo tu. Umeanza kujua vile watu wananuka jasho. Jasho umeanza kuisikia. Na wale wanaonekana ni kama wako na siku mbili hawajaoga. Wewe
Aha.
utakapopatana na mtu kama huyo, anaonekana mjinga, masikini wa Mungu.
Yes.
Mungu akupe, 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 akupe revelation. Maana wengine Mungu amejificha ndani yao.
Yes.
Ngai ndarĩ kũu ũreciria.
Mungu hayuko huko unakodhania.
Ndarĩ kũu.
Hayuko huko.
Ndarĩ kũu ũreciria.
Huko unafikiria.
Hao wanaonekana wamevaa mafurota baka yameisha.
Yes.
Wewe nyaya za umeme. Na hii nakufundisha maana hautaenda mbali kama Mungu hajakujaribu na hiyo.
Yeah. Aha.
Hiyo tu. Huyo masikini, masikini tu.
Yes.
Huyo anakuomba 20, anakuomba shilingi 10. Mtu wa maisha ya chini,
Ya chini.
maisha ya chini. Mungu atakujaribu na hiyo. Mama Gikuyu turiki.
Marũa ma Paũlũ marĩa mandĩkĩirwo Akorintho marĩa ma mbere, mũrango nĩ wa mbere mũhari nĩ wa 26. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta gĩciriei ũrĩa mwatariĩ rĩrĩa mwetirwo. Ti aingĩ anyu ogĩ na ũũgĩ wa andũ a gũkũ thĩ, na ti aingĩ mangĩagucĩrĩirie andũ, ona ti aingĩ maciarirwo mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ igweta.
Tambĩrĩria rĩngĩ.
Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta gĩciriei ũrĩa mwatariĩ rĩrĩa mwetirwo.
Salimia huyo muulize, tafakari vile ulivyokuwa kabla hujaokoka. Mũinĩrie mwĩra taririkana. Nĩmũrie wahanaga atĩa. Ona ndangĩhota gũgũtarĩria. Tondũ ũmwe witũ kũrĩa Ngai atũrutĩte,
Kwa wengine wetu Mungu alikotutoa.
twahanaga nyũmba ĩhũrĩtwo na ngurunĩti. Ngurunĩti.
Maandiko by the way inaelezea. By the way inaelezea vizuri.
Yes.
Hebu soma.
Kabisa.
Ariũ na aarĩ a Ithe witũ.
Nginya kwa andũ marĩko muga atĩrĩrĩ, ũmenye we ndũngĩagucĩrĩirie andũ, ũngĩakĩgucĩrĩirie andũ nakĩ?
Ungewavutia na nini? Na nini?
Na saa hii Mungu amekuweka kwenye
Yes. Level.
level tu nyingine. Sema amina.
Amen.
Hata kama unaishi kanyumba kasingo kamepangwa vizuri.
Yes.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Hata mgeni akiingia hata kalia mtungi.
Oh yes.
Tafakari Mungu akikutoa kwa ulimwengu.
Yes.
Maandiko inasema ona ndũngĩagucĩrĩirie mũno, na nĩ ma.
Na ni ukweli.
Nĩ ma.
Ni ukweli.
Tũrĩ mũndũ ũngĩendire Ngai ũhana ũguo.
Hakuna angependa Mungu kama huyo.
Lakini Baba wa mbinguni alikuvumilia na matambara yako.
Yes. Kabisa.
Alikuvumilia na hiyo matuta.
Yes.
Alikuvumilia. Alikuvumilia hivyo. Sema amina.
Amen.
Amina.
Na kaanza kukupa utukufu.
Amen.
Sasa angalia, mtu aliyekuwa chini sasa anadharau mwenye yuko chini, maana yeye amekanyaga mtungi.
Wengine kabisa. Aha.
Unasahau pale Mungu alikuokota.
Uliko kutoka.
Atĩ thaa ici nĩ wabondete kwĩgũrĩra bathi.
Umeweza kujinunulia pasi.
We nĩwe ndĩrarĩria.
Ni wewe nazungumzia.
Na tene twaciĩkaga ũguo rũcinĩ.
Asubuhi tulikuwa tunairusha pa.
Kũribwo yaribagwo.
Ilikuwa inapigwa ili unaivalia ikiwa tu baridi.
Ũkamĩkĩra. Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Amina.
Nguo yahanaga ta ĩraire ĩkĩrĩo nĩ ng'ombe.
Nguo ilikuwa inafanana kama mfano iliyokuliwa na ng'ombe.
Na pastor uga hallelujah.
Yes.
Andũ makauga amen.
Watu wanasema amina.
Ngai akĩhingũrĩra riri wake.
Mungu akaachia utukufu wake.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amina.
Amina.
Rĩu rore.
Sasa tazama.
Ngai nĩagocithĩtie nawe.
Mungu amejitukuza na wewe.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amina.
Amina.
Rĩu tarore.
Sasa tazama.
Tarora ũcio ũngĩ mwĩre ta wĩrorere Ngai.
Ta wĩrorere Ngai.
Hebu jiangalilie Mungu.
Mũrore wega mwĩre tarora ũrĩa Ngai ekaga.
Ta rora ũrĩa Ngai ekaga.
Uone vile Mungu anafanya. Yes.
Ngai nĩagocithĩtie na mũtũrĩre waku.
Mungu amejitukuza na maisha yako.
Nĩ aya Ngai ararĩria rĩkia.
Ni
Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta gĩciriei ũrĩa mwatariĩ rĩrĩa mwetirwo.
Aha. Aha.
Ti aingĩ anyu ogĩ na ũũgĩ wa andũ a gũkũ na ũũgĩ wa andũ a gũkũ,
Ti aingĩ anyu ogĩ na ũgĩ wake.
hapa duniani.
Wa gũkũ thĩ.
Ĩ tondũ amwe nginya thukuru nĩ thĩna.
Wengine hata wa shuleni ni shida.
Haro thukuru atakĩrĩ ingĩ gũkũ mena certificate.
Hello. Shule. Si wengi hapa wana makaratasi.
Akĩrĩ Ngai ũgũtũirie we.
Ni Mungu amekudumisha wewe.
Ũkĩũĩ waregeire 6.
Unajua tu ulikatalia pale 6.
Aha.
na ti aingĩ mangĩagucĩrĩirie andũ.
Ti ingĩ mangĩekire atĩa?
Wangevutia watu.
Yagucĩrĩirie andũ.
Ti ingĩ ona Ngai nĩ arakũririkania ndũngĩagucĩrĩirie mũndũ.
Hata Mungu anakukumbusha ungevutia mtu.
Hĩndĩ ĩyo pastor angĩathire gwĩka crusade
Kati huo pastor angeenda kufanya crusade
harĩa mbere andũ a kwaya makĩina ũguo ũrona tarĩ manyamũ marathaka,
pale kwa ikiimba ungedhani ni mavitu yanaimba.
tondũ hĩndĩ ĩyo nguo ciothe ciarĩ cia matenge na nĩ makũnjanu matirĩ bathi.
Kwa kuwa pale ni vitenge na zimekunjana kabisa.
Rĩu hĩndĩ ya ciĩka ũguo nĩ ta kĩnyamũ kĩrĩa gĩa kũmakia thia, no rwĩmbo Ngai no okaga.
Lakini wimbo pale Mungu alikuwa anashuka.
Hĩndĩ ĩyo pastor ekĩrĩte igoti rĩrahutio kũ
Sasa hiyo pastor amevalia lijikoti limeguza chini.
na kĩratũ kĩaugaga twende Sayuni twende.
Kiatu kirefu mbele.
Ũngĩarorire injili ũngĩoririe Ngai ahana ũũ.
Ungeuliza hiyo injili ungesema Mungu anafanana hivi.
Na wakati huo wachungaji walikuwa wanaenda kwa ule mzee wa kanisa ambao labda amefanikiwa kidogo, magathi makahoya igoti, angalau injili itoke na base.
Yes. Wanaenda wanaomba koti pale. Aha.
Injili itoke na nini?
Na base.
Na base. Nĩ mwĩra ona niĩ nĩhoete kĩratũ,
Kuna wakati niliomba kiatu.
nĩhoete kĩ?
Nimeomba kiatu.
Na bahati mbaya ũrĩa ndahoire
But kwa kimakosa niliyemuomba.
ndonaga tondũ twĩ crusade-inĩ aroka agĩkuhagĩrĩria njukua.
Kwa crusade nilikuwa naona tu anakaribia jukwaa.
Kĩgoco gĩoka ndahana ta ngũnyitwo nĩ roho, agoka akaheherera akanjĩra woi ndugu kĩratũ kĩratũ
Sifa ingezidi roho ashuke, alikuwa anakuja niambia, ndugu kiatu jamani, kiatu.
ndirĩ kĩngĩ.
Sina kingine.
Ũranjĩra design ya kũnyitwo nĩ roho
Unaona hii design ya kushikwa na roho hii?
tondũ nĩarona no kĩgũthwo gĩke atĩa
Sababu alikuwa anaona kinaweza gongwa kitokane.
kĩambũke.
Yes.
Tũgocete nowe we ndarĩ roho-inĩ e kĩratũ-inĩ.
Unajua yeye yuko rohoni, yuko pale kwenye kiatu anatazama.
Aha.
Ona ti aingĩ maciarirwo mĩciĩ ĩrĩ igweta.
Ti aingĩ maciarĩirwo kĩ?
Mĩciĩ ĩrĩ igweta.
Rĩu ta ithuĩ tumĩte kuma ya Ngai.
Kama sisi tulitoka wapi jamani?
Ngai. Ti igweta.
Tuna sifa gani?
Ithuĩ rĩu.
Sisi sasa.
Mũciĩ wĩ igweta.
Boma liko na sifa jamani.
Ni neema ya Mungu imetubeba.
Ha.
Aha.
Mũhari wa 27.
Aha.
No Ngai athurire maũndũ marĩa ma ũrimũ ma thĩ ĩno.
Tathikĩrĩria, Ngai athurire maũndũ.
No Ngai athurire maũndũ marĩa ma ũrimũ ma thĩ ĩno nĩguo aconorithie andũ arĩa ogĩ.
Aha. Aconorithie.
Aibisha watu walio na hekima.
Andũ arĩa ogĩ.
Aha.
Ningĩ Ngai athurire maũndũ marĩa matarĩ hinya ma thĩ ĩno nĩguo aconorithie arĩa marĩ hinya.
Ehe. Ehe. Aha.
28.
Aha.
Agĩthura maũndũ marĩa mahũthũ ma thĩ ĩno na marĩa matarĩ ma gũtĩĩka, o gwata marĩa matarĩ maũndũ kũrĩ,
Aha. Ĩĩ. Taigua ũrĩa Ngai ahana. Aha.
nĩgetha amagithie bata.
Nĩgetha amagithie bata.
29.
Aha.
Nĩgetha mũndũ ona ũ ndakanetĩĩe mbere ya Ngai.
Aha. Ndakanetĩe mbere ya Ngai.
30. No rĩrĩ, nĩwe ũtũmĩte mũkorwo mũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ.
Aha. Ona kinyia hau.
Amen.
Point yakwa nĩ ndamĩkinyia hau. Na ndiũĩ kana nĩ waelewa.
Point, ujumbe wangu nimeufikisha pale. Sijui kama umeelewa.
Utakapopatana na mtu amefinyika sana, Kai, Mungu akusaidie.
Yes.
Utakaposikia anakuomba chakula ama anakuomba nafasi, anakuuliza njia, usikimbie kumdharau, usikimbie kumhukumu.
Amen.
Acio matarĩ riri wa kuonwo na maitho,
Hawa wana utukufu ya kuonekana kwa macho.
kũu nĩkuo Ngai ehithaga.
Huko ndiko Mungu anajificha.
Usidanganywe, watu wa Mungu wote ni wale wako na suti.
Yes.
Hapana, kuna watu Mungu ameinvest ndani yao.
Hapana. Yes. Ndani yao.
Na maandiko inasema ati kũu ũrimũ-inĩ ũcio rĩ, nĩkuo Ngai egocithirie.
Huko katika huo upumbavu ndiko Mungu alijitukuza.
Kũrĩ acio matarĩ kĩene rĩ.
Kwa hao watu wasiokuwa na haki.
Oh, hallelujah.
Amen.
Ndiposa mitume walipopelekwa kwa mahakama, Ngai akĩmera mũtikaigue guoya,
Amen. Mungu akasema msiogope, nitanena ndani yenu.
nĩ ngaria thĩinĩ wanyu. Wakiri akiuga mena jaji, andũ acio nĩekwenda atuĩrĩrio
Wakili akasema akiwa na jaji, hao watu wanafaa wachunguzwe,
mathomete university ĩrĩkũ.
wamesomea katika university gani?
Na walipochunguzwa makorirwo maregeire 2 na 3.
Amen. Walipatikana wamekatalia kule 2 na 3.
No hinya wa Ngai wĩ thĩinĩ wao.
Lakini nguvu za Mungu zimo ndani yao.
Ndahoya ta ũrĩa Ngai atũire muoyo,
Amina.
Naomba kama vile Bwana aishivyo, Bwana akupe
Ngai arokũhe ũũgĩ, Ngai
Amen.
hekima, akupe
arokũhe ũmenyo.
Amen.
Bwana akuwezeshe,
kujua.
Amen.
akupe roho ya kuelewa,
Amina.
Amina.
roho ya kutambua,
Amina.
Oh yes.
na kuanzia leo
Oh yes.
Amen.
Bwana akuwezeshe
Oh yes.
Amen.
kufanya mambo makubwa.
Oh yes.
Amina.
Tarora ũcio ũngĩ mwĩre ndũkandere maũthĩ.
Tazama mwenzio mwambie usinidharau.
Mũrore rĩngĩ mwĩre ndũkandere maũthĩ.
Ndũkandorere maũthĩ.
Usinidharau.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na ninapo rusha macho yangu
Aha.
Amen.
naona watu walikuwa wa kiwango ya chini sana.
Yes. Amen.
Amen.
Bwana akiwa ameanza
Yes.
Kweli.
kuwashughulikia
Amina.
Amina.
watu walioonekana kama wamechelewa sana,
Yeah.
Amina.
Amina.
kama wana akili.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Ngai arekererie hinya na ũhoti
Mungu aachie uwezo na nguvu
thĩinĩ waku.
Amina.
ndani yako.
Ngĩrĩkia ndũkariganĩrwo.
Kimalizia usisahau.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Ya kwanza, kuna baraka Mungu anabariki watu nayo.
Aha. Yes.
Amina.
Amina.
Sema amen.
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 Lazima ufanye hivi na hivi ili Mungu akubariki.
Oh yes.
Ya pili, kuna baraka ulizaliwa nayo.
Yes.
Ya tatu, kuna baraka iko ndani ya maeneo.
Yes.
Sema amina.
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 Mahali fulani hapo ndio nyota yako ya mafanikio ilipo.
Yes.
Ya mwisho, baraka hapo iko kwa mikono ya watu.
Amen. Yes.
Na ndũkariganĩrwo nĩ message ici igĩrĩ.
Usisahau na jumbe mbili.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amina.
Amina.
Ya kwanza, utakapopatana na mtu ambao hamjawahi onana,
Yes.
Kweli.
Yes.
uwe makini sana.
Amina.
Uwe makini
Sana.
Sana.
na nĩngũtĩĩa Ngai wa igũrũ.
Naheshimu Mungu wa mbinguni.
Sema amina.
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 Maana mbingu imefunguka.
Oh yes.
Yes.
Mbingu imefunguka.
Amina.
Amina.
Na kabla hatujafika mwezi wa 7,
Oh yes.
Yes.
inua mikono, sema kabla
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 sijafika
sijafika
sijafika mwezi
mwezi wa 7,
mwezi wa 7,
wa saba,
yeyote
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 aliyobeba
aliyebeba
aliyeubeba
baraka yangu,
baraka yangu,
baraka yangu, Bwana
Bwana tuunganishe,
Bwana tuunganishe,
niunganishe,
Bwana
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 tupatanishe.
Kuna mtu yuko na jibu ya maombi yako.
Yes. Amen.
Na ona wĩna ngari yaku, Ngai amũharakishe.
Aliye na gari yako, Bwana mharakishe.
Amina.
Ũrĩa wĩna mũgũnda waku, Ngai amũharakishe.
Aliye na shamba lako, Bwana mharakishe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ũrĩa wĩna raini yaku ya gũthiĩ mũrĩmo,
Nĩguo.
Aliye na yako ya kwenda ng'ambo, Mungu
Ngai amũharakishe.
Amina.
amharakishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na ndahoya o ũrĩa ũtariĩ, either wĩna mbeca kana ndũrĩ,
Naomba jinsi ulivyo, una pesa ama
Amina.
either wĩ gĩtonga wĩ mũthĩni, Ngai ambie gũkũhũthĩra.
una, wewe ni tajiri maskini, Bwana anza kututumia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ngai agocithie thĩinĩ waku
Bwana
Oh yes.
na neno Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu.
ajitukuze ndani yako, itaendelea. Oh yes.
Amen.
Ngai nĩ ngũgũtĩĩa na nĩ ngũgũkumia mũno.
Amen.
Yes.
Thengiũ nĩ tondũ wa rwĩga rũrĩa watũihũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ.
Amen.
Ithuĩ kanitha wa CRJ nĩ watũruta maũndũ maingĩ tũtaroĩ na ũndũ wa ũhoti wa Roho waku Mũtheru.
Oh yes. Amen. Yes.
Rĩu nĩ twagũthaitha Ngai, kũrĩa twanaga kwĩhokeka na arata arĩa wanatũma,
Amen.
Yes.
kũrĩa twanaingata araika tũtekũmenya, kũrĩa twanagũkararia tũgakũrega we mwene tũtekũmenya, Ngai ũtũiguĩre tha
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
na ũtũrekere.
Oh yes.
Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watwarĩria maũndũ merĩ, atĩ twĩmenyerere
Amen. Amen.
Amen.
kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩcemanagia nake
Nĩguo.
Oh yes.
arĩ mũgeni tũtamũĩ, nĩ tondũ nĩ ũhũthagĩra ageni, nĩ ũhũthagĩra ageni,
Amen. Oh yes.
Amen.
nĩ ũhũthagĩra ageni.
Yes.
Nĩ kũrĩ mũthuri kana mwanake
Oh yes.
Amina.
wacerire thĩinĩ wa mũciĩ wa Elisabethi,
Yes.
Amen.
akĩmũkora,
Oh yes.
Nĩguo.
akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ
Ĩĩ.
Oh yes.
kũrĩ maũndũ Ngai egwĩka,
Nĩguo.
Amen.
nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ekwĩgocithia.
Oh yes.
Korwo nĩ aingatire mwanake ũcio rĩ,
Ĩĩ.
Yes.
angĩingatire mũraika.
Yes.
Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo, baba, na rĩrĩa mũtumia wa Manoa akaribicire mũgeni ũcio, nĩ acokirie akĩmwĩra, nĩ ũgacera rĩrĩa mũthuri wakwa arĩ kuo.
Amina. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Oh yes.
Amina.
Rĩrĩa mũrũme okire, onake nĩ etĩkĩrire
Yes.
Nĩguo.
Amina.
gũkaribisha mũraika ũcio.
Nĩguo.
Ngai ta ũrĩa ũtũire muoyo,
Amen.
Amen.
rĩu tũhe rita rĩa kerĩ, tũmana rita rĩa kerĩ, tũmana rĩngĩ.
Yes. Amina. Yes.
Ngai no tũhe ũũgĩ, no tũhe ũmenyo.
Amina. Amen.
Wanahũthĩra andũ arĩa monagwo matarĩ kĩene
Yes.
Amen.
nĩgetha wĩgocithie na ithuĩ.
Amen.
Amen.
Twehererie mwĩtĩo,
Amen.
Yes.
twehererie kiburi, twehererie mwĩyonanio, ũtũteithie na ũtũhe roho wa kwĩnyihia.
Amina. Yes. Amen. Amina.
Rũmĩrĩra kiugo gĩaku na nĩgetha ũkĩhingie.
Yes. Amina.
Wothe wahanda mbeũ no akagetha, no akagetha.
Yes. Amina. Oh yes.
Wothe warathima kiugo gĩkĩ, ona atũma na thimũ ekũnene, kiugo gĩkĩ kĩromũtuĩkĩra mũnyaka, kĩromũtuĩkĩra kĩrathimo.
Yes. Yes. Amen. Oh yes.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, lifuate neno lako ukalitimize.
Amen. Amen. Oh yes. Amina.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Sema amina nzuri.
Amen.
Tupigie neno la Bwana makofi mazuri.
Oh yes.
Bado oh!